Yesu ni nguzo, Yesu ni mwamba, Yesu ni uzima, Yesu ni faraja, Yesu ni furaha, Yesu ni matumaini, Yesu ni njia, Yesu ni mlango. Unatafuta mlango wa mafanikio, Yesu ni mlango. Unatafuta mali, Yesu ni mlango. Haleluya, haleluya. Anasema mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu hawezi kufika kwa Baba bila kupitia kwangu. Haleluya, somebody. Glory to God. Glory to the Most High God. Baba yetu na Mungu wetu, wewe uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ambaye hakuna mfano wako wala hata kuwapo wa kufanana na wewe. Wewe ni Mungu peke yako mwenye uwezo na mamlaka, unayejua siri zote Bwana. Wewe uketie mahali pa juu, umezungukwa na maserafi, umezungukwa na wazee 24, umezungukwa na malaika wakikuinamia wakisema unastahili Bwana. Nami najiunga pamoja na maserafi na wazee 24, ninajiunga nao na kusema ni wewe peke yako wa kuabudiwa, ni wewe peke yako wa kutukuzwa, ni wewe peke yako wa kuheshimiwa, wewe uliyeziumba mbingu na nchi, wewe ambaye ukitamka vinakuwa. Katika jina la Yesu ndiye Mungu tunayekuabudu, Mungu wa Shadrach, Meshach and Abednego, Mungu haleluya, Mungu wa Elijah, Mungu wa Yakobo, ni wewe peke yako, Mungu wa Israel uliyekausha bahari ya Shamu, wana wa Israeli wakapita. Ndiwe wewe Mungu tunakuabudu mchana wa leo, usiku wa leo, jioni ya leo, katika jina la Yesu tunakuomba utamalaki Bwana, tamalaki katika jina la Yesu. Tanda katika anga hili katika jina la Yesu. Tunafunga na kuharibu, inatisha kila mamlaka ya yule mwovu katika anga hili sasa. Bwana, ukaseme nasi, ukaseme na watu wako kupitia kinywa changu mtakatifu. Ukaseme nami pia Bwana, kwa maana nahitaji kusikia kutoka kwako. Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba na kushukuru. Amen. Hallelujah. Glory to God. Hallelujah. Yu mwema eh, yu mwema eh, yu mwema Yesu wetu, yu mwema, yu mwema eh, yu mwema eh, yu mwema. Kolonanga yu mwema. Hallelujah. Glory. Nataka kumkaribisha Pastor Donis, that's why I'm moving a little bit. So wote tuweze kuenea. Amen. Glory. Pastor, nimekaa sawa au unahitaji kumove a little bit? Hallelujah. Karibuni sana, karibuni sana kwenye kipindi chetu. We thank God for every one of you. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya kila mmoja wenu aliyeweza kutune in kwenye kipindi hiki, na Mungu atakwenda kuwabariki. Hakika atakwenda kuwabariki. Kipindi hiki sio bure. Bwana atakwenda kusema nasi. Amen. Tutakwenda kujifunza kuhusu majaribu. Tunakwenda kujifunza kuhusu majaribu. Kichwa cha habari chetu ni lichunguze jaribu lako ili uweze kujua makusudi yake. Lichunguze jaribu lako ili uweze kujua kusudi lake. Kama Jumapili mbili zimepita, nilifundisha somo linaitwa My Setback is my Setup for my Comeback. My setback is my setup for my comeback. Hallelujah. Mambo mengi yanaruhusiwa katika maisha yetu kwa sababu Mungu anataka kutupeleka viwango vingine. Lakini ni vizuri kujua kusudi la pito lako, kusudi la jaribu lako. Na huwezi kujua tu kwa kuwaza, unajua kwa kuomba, kwa kumtafuta Mungu na kumuuliza kwa nini nimepitia hili, kwa nini niko hapa. Amen. Wakati mwingine inakuwa kama unapitia jaribu na kurudisha nyuma, lakini kumbe Mungu alikuwa anataka kukurudisha sensi zako ili uweze kwenda mbali zaidi.
Hallelujah, somebody. Kwa hiyo unapokuwa unapitia majaribu, ni vizuri kumwomba Bwana ili aweze kukujulisha kwamba hilo kusudi, hilo jaribu limetoka wapi. Kuna aina tatu ya majaribu. Kuna majaribu ya kujitakia mwenyewe, na kuna majaribu yanayotoka kwa Mungu, na kuna majaribu yanayotoka kwa shetani. Kwa hiyo jaribu unaolipitia, hebu lichunguze na kumwomba Mungu uweze kujua kusudi lake ni nini. Kusudi lake ni nini? Jaribu unalopitishwa kusudi lake ni nini? Kwa sababu makusudi ya majaribu mengine ili kukuangusha. Makusudi ya majaribu mengine ili kuweza kuondoa kiburi ndani yetu. Makusudi ya majaribu mengine ili kuweza kupelekwa daraja lingine. Makusudi ya majaribu mengine ili kujua kiwango cha imani yako. Ndiyo unasema umeokoka, ndiyo unasema ya kwamba umemshinda yule mwovu. Je, ukijaribiwa kwenye kile kitu ambacho umesema umekiacha, hautarudia? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tunapaswa kujifunza tunapokuwa tunapita katika majaribu. Amen. Hallelujah. Sasa tunakwenda kujifunza kwamba majaribu yanatuletea nini. Glory to God. Glory to the Most High God. Kuna andiko moja nililisoma katika Mhubiri 7:14. Mhubiri 7:14. Mhubiri 7:14 inasema kwamba siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Siku ya kufanikiwa ufurahi na siku ya mabaya ufikiri. Need to come just a little bit close to me, just a little bit. Mungu amefanya hiyo moja kwenda sambamba na hiyo ya pili, ili mwanadamu asipate kulijua neno lolote litakalofuata baada yake. Duniani kuna manabii hawajui mambo yote.
Kweli kabisa.
Wakati mwingine unaweza kusema kwamba kama yeye ni nabii mbona hakujua? Nani alikwambia Mungu atamwambia mwanadamu kila kitu?
My God.
Mungu hashei utukufu na mtu yoyote. Mungu hashei utukufu na mtu yoyote. Kwa hiyo hawezi kufanya wewe ukajua kila kitu. Hata anapokufanya unajua vitu, unaweza usijue the results za hivyo vitu.
Kabisa.
Alisema kwamba sitamficha rafiki yangu Ibrahim. Alisema hivyo katika jambo fulani fulani, not katika mambo yote.
Ndio. Ndio. Kweli kabisa.
Kwa sababu mwanadamu akiweza kuongea na Mungu na kuwa rafiki wa Mungu na Mungu akamwambia kila kitu, kuna kiburi kitaota kwake.
Ndio. Kabisa.
Kwa sababu kuna aina tofauti tofauti ya viburi.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila mwanadamu ana level yake ya kiburi.
Kabisa.
Hakuna ambaye kiburi chake, yani hakuna ambaye hana kiburi kabisa.
Kabisa.
Anayemjua Mungu na kutembea na Mungu ambaye anasema haleluya, jina la Bwana libarikiwe, hakuna Mungu kama Jehova, ana kiburi chake.
Ndio. Ndio.
Kuna wengine tuna viburi vya kumjua Mungu. Kuna wengine tuna viburi vya elimu.
Kweli kabisa.
Kuna wengine tuna viburi kwa ajili ya majina yetu ya familia zetu.
Kabisa.
Kuna wengine tuna viburi kwa ajili ya nchi tunazoishi.
Ndio.
Kuna wengine tuna viburi kwa sababu tunafahamiana na wakubwa.
Ndio.
Kuna wengine tuna viburi kwa sababu tuna karama za miracle and healing.
Ndio.
Unajua kama ni karama hiyo, matendo ya miujiza ni karama katika karama 9. Kuna wengine tuna karama ya unabii.
Ndio.
Kwa hiyo kila karama nyuma yake inakuwa na aina yake ya pride.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo Mungu anapokuwa analeta majaribu, anatikisa sasa.
My God.
Anakutikisa sasa.
My God.
Kukucheki kwamba wewe unachokisema ni kweli. Wewe umenifuata mimi kwa sababu ya mikate au umenifuata mimi kwa sababu unanipenda mimi? Kwa sababu Wakristo wengi tunamfuata Mungu sasa tunamfuata kwa sababu ya vitu.
Jesus.
Hatukuelezwa kwamba wokovu ni mtu binafsi. Hatujaambiwa kama wokovu ni gharama.
Come on.
Unalipa gharama, wokovu unaingia bure.
Come on.
Unampokea Yesu free. Lakini when you come in salvation, you have to live holy. When you come into salvation, you have to obey God.
Jesus.
Kwa hiyo tunapenda injili ambayo ni nyepesi.
Na tunachagua wahubiri wa kuwasikiliza kutokana na jinsi gani ananitia moyo.
My God.
Tuna namba za manabii, tunapopata shida tunawapigia wale manabii.
Ndio.
Unaweza kuwa na namba nyingi za manabii, lakini unataka nabii akwambie kile ambacho wewe unataka kusikia.
Ndio.
Kwa hiyo unampigia huyu, huyu anakuambia ole, unasema mm-mm. Unampigia huyu anakuambia Bwana anasema huyo mume, mwanaume mchumba wako hatoki kwa Bwana.
My God.
Mpaka utakapopata nabii ambaye atakwambia nipatie 50,000, lakini huyu anatoka kwa Bwana.
Jesus.
Utakapompata nabii anayekutabiria kile unachotaka kusikia.
Come on. Come on.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na sisi watumishi wa Mungu tunaangukia kuwafanya mtupende na kuwaambia mnachotaka kusikia.
Hallelujah. Ndio. Jesus.
Lakini kitu kimoja watumishi wa Mungu tunasahau, tuna hukumu kubwa.
Yes, one.
Wale wanaojiita watumishi wa Mungu tuna hukumu kubwa.
Jesus.
Wale wanaojiita manabii tuna hukumu kubwa. Wale wanaojiita wainjilisti tuna hukumu kubwa.
Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu atusaidie.
Hallelujah.
Mungu atusaidie tuwe na masikio yanayosikia, tuwe na mioyo ya kufundishika.
Jesus. My God.
Kwa sababu tusipokuwa na mioyo ya kufundishika, tukawa na masikio yanayowasha, yanayopenda kusikiliza every garbage inayotua kwenye sikio lako.
Mm. Mm.
Eh? Tunasikiliza kila habari na kuzishika, lakini tunashindwa kusikiliza habari za mbinguni na kuzishika.
Jesus.
Hatujui tutaishi miaka mingapi. Sijui nitaishi miaka mingapi. Nataka kusikia habari za Mwokozi. Nataka kusikia habari za msalaba. Nataka kusikia nitafikaje. Sitaki marafiki ambao mimi nikichanganyikiwa na wao wanachanganyikiwa.
My God.
Sitaki. Nataka rafiki ambaye nikichanganyikiwa anasema kwa jina la Yesu.
Hallelujah.
Kwa jina la Yesu pokea sound mind.
Come on.
Sio unampelekea shida rafiki naye anatetemeka. Oh, mimi naona tu utakufa, mimi naona tu ungeaga, naona tu ungeandika will, naona tu ungeandika tu, unajua maisha ndio hivyo.
Jesus.
Namtaka rafiki ambaye ana nguvu ya Mungu.
Jesus.
Nikienda kwake nimechanganyikiwa, anasema sit down, let's call the name of Jesus.
Come on, my God.
Let us call the name above all names. Hao ndio marafiki ambao tunatakiwa kujizungushia.
Jesus. Hallelujah.
Hallelujah.
Glory to God.
Yes God.
My God, my God.
Glory to Jesus. Kwa hiyo tutakwenda kujifunza leo kuhusu jaribu halikumpata mtu isipokuwa lile ambalo ni kawaida ya wanadamu. Alafu Mungu ataweka mlango wa kutokea. Hawezi kuruhusu tujaribiwe vile tusivyoweza. Ana kiwango, jaribu lako lina kiwango, halitapitiliza. Ule moto unaopita hautapitiliza. Somewhere atakupa kupumua.
Mm.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumkaribisheni Pastor Donis. Tunakukaribisha Pastor uweze kuendelea na neno. Mungu akubariki. I love you this morning, this afternoon. God bless you. You look good today.
I tried, eh?
You try. You look good.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi Bwana, kitu kimoja ambacho namshukuru Mungu kila nikiona niko mzima halafu niko pembeni yako, ninamshukuru Mungu sana.
It's true. Glory. Amen. Likewise. Mimi pia.
Ninapojikuta niko mzima halafu niko pembeni yako, namshukuru Mungu sana kwa sababu Mungu amenipa neema ya kuweza kujua your beauty, your beauty, uzuri wako, na hilo ni la muhimu sana.
Jesus. My God. Jesus.
Tena sikutaka kabisa kuruhusu ujinga ujinga na kuruhusu kuzubaa kunifanya nije kugundua uzuri wako baadaye wakati nimeingia hasara. Kuna watu hakujua uzuri wa mke wake au mume wake mpaka wengine walipomchukua.
Jesus.
Umenisikia?
Nimekusikia Baba.
Hakujua uzuri wa mke wake, hakujua uzuri wa mume wake mpaka alipompoteza, wengine wakamchukua, alafu wakamtengeneza, ndio unagundua kwamba ulikuwa lofa kweli.
Jesus.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana ninapojikuta niko pembeni yako, nimeamka napumua. Maanake unaweza ukalala
Usiamke.
usiamke, alafu kitu kibaya eti na imagine eti mtu mwingine amekuoa sasa.
Oho. Sasa hayo tutaongea baadaye. Jamani.
Yaani
Haleluya. Sawa kabisa.
nafikiri nitamwambia Mungu,
Ndio. Naomba nirudishe.
na kuomba nirudi downstairs.
Nirudi.
Naomba nirudi.
Amen. You know, Pastor Donis ana comedian, si wote mnajua.
Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili yako
Amen, amen. Na mimi namshukuru Mungu pia.
sana. Alafu pia sijui watu wengine, lakini kwangu mimi Sikuzaliwa na uhandsome kama wengine walionao.
Na mimi namshukuru Mungu pia.
Na kuna vijana ni very handsome, wazuri sana.
Oh, really? Sasa ulinipataje?
Na mimi nashangaa.
Hata kizuri.
Lakini Mungu, no, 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 Mungu mama. Asingekuwa Mungu mama, mimi wapi?
Ungenipata tu.
Acha we ndugu yangu, acha mwenzangu, acha. Acha mwenzangu. Nakwambia, alafu nilipokuwa nimekutana na wewe mara ya kwanza, waliokuwa wanakuzunguka vijana wamefanikiwa, wazazi wao wana pesa, wanaonekana wasomi.
Ndio.
Alafu nilikuwa si wachunguzi kujua wangapi wanajua Kiingereza kweli au wanachanganya maneno ya Kiingereza. Unajua unaweza ukazubaishwa na maneno, kuchanganya maneno ya Kiingereza. Mtu anakuambia I don't think so, kwa sababu unajua sometimes unaweka tu maneno maneno, kumbe hata ngenge huinyaki yote, ukiambiwa upigwe yote huwezi yote.
Ndio. Eh.
Kwa hiyo walikuwa wananitisha sana, walikuwa wananitisha sana, nikawa nachunguza, lakini namshukuru Mungu sana, alinisaidia, alinipa majeshi, yaani si alifanyaje?
I say. I say. Alikusaidia. Alikupa majeshi katika ulimwengu wa roho.
Ndio, ndio, ndio.
Eh?
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana kwa maisha yako.
Amen.
Namshukuru Mungu sana kwa tabia yako ya kupenda kuomba mara tatu kwa siku, mara nne kwa siku. Inanitia nguvu sana. Ni mwanamke ambaye sio rahisi kumpata, mzuri sana wa sura, mzuri sana wa umbo.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Glory to God.
Mama, umbo lako sio mchezo.
Glory to God. Glory to the Most High.
Yaani wana anaweza nikakaa mbali hivi.
Eh.
Na, samahani, unajua unaingia rohoni lakini ngoja
Jesus.
unajua unaingia rohoni lakini ngoja nikae kwanza mwilini kidogo, nijaribu kudescribe kidogo. Naweza nikakaa hivi nikakuangalia tu hivi unapita hivi.
Jesus. Kasema nichumbie tena.
Mama, yaani wakati mwingine nasema hivi yule ni wangu yule yule, mpaka unataka kusema kumbe ni wa kwako mwenyewe.
Glory to God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana.
Glory to the Most High God. Sifa kwa Bwana.
Namshukuru Mungu sana.
Sifa kwa Bwana.
Na naposema unaingia rohoni, mimi nataka nikae mwilini, simaanishi kwamba napenda kukaa mwilini.
I understand what you're saying.
Yaani najaribu kudescribe katika ulimwengu wa mwili.
I understand. You know, unajua saa ingine watu wa Mungu inabidi kutiana moyo.
Kwa sababu unachonifurahisha, kitu kinachonifurahishaga nikiwa najaribu kueleza kitu unataka kuingia rohoni, nakuwa sasa usiingie kwanza ili tu, kwa sababu ukiingia rohoni kuna vitu havielezeki kwenye ulimwengu wa roho.
Yes. Yes, yes.
Kwa hiyo nakuwa nakuzuia usiingie kwanza huko mama, hebu tubaki baki hapo kidogo, tutaelewana vizuri.
Inabidi vije kuelezwa kwenye ulimwengu wa mwili. Ah, amina. Amina, amina. Pastor Donis. Unajua watu wa Mungu, wakati mwingine we need to have fun in God.
Namshukuru Mungu sana. Yes,
Tunahitaji kuwa na furaha ndani ya Yesu.
kweli kabisa.
Hallelujah.
Haleluya
Hallelujah. Mungu ametupa neema ya kuishi duniani na ni yeye anayetoa furaha.
sana
Baa haitoi furaha, pombe haitoi furaha, bangi haitoi furaha, uzinzi sio inayopeana furaha.
kabisa.
Hallelujah. Kuwa ndani ya Yesu kuna furaha isiyokatika.
Hivyo ulivyovitaja vinaletaga furaha, lakini ya muda mfupi sana kabisa.
Yeah, temporary. Kwa hiyo ukiweza kuishi ndani ya Yesu na ukajua kufurahia wema wa Yesu, ukajua kuifurahia ndoa yako na kumthamini mwenzio. Haleluya. Haya anayosema Pastor Donis, namshukuru Mungu kwa anayoyasema, lakini pia nafikiri wababa wengi wanatakiwa kusema maneno kama unayosema kwa wake zao, ili mke wako aweze kujisikia yeye ni everything. Amen. Na ukimsifu mke wako na kumpenda mke wako, sidhani kama kutakuwa na shida ya mke kukutii. I don't think so.
Alafu somo la leo sio la ndoa, lakini huwa napenda kulitumia pia kwa ajili ya kuwatia moyo watu wengine.
Mm-hmm. Ndio.
Ukisubiri watu wengine wamsifu mke wako, utaishia tu kugombana nao, manake unaweza ukajikuta. But anyway, ni vizuri sana ujue namna ya kumsifu mke wako, na wewe mke jua kumsifu mume wako, jua kumpendezesha.
Kweli. Mm.
Alafu kuna vitu vingi, kwa mfano hapa Pastor Nnunu amenitaka niwe navaa chain. Ninavaa chain siku fulani fulani, navaa chain nikiwa naye navaa chain.
Akiwa na mimi tu,
Kwa hiyo kwa sababu ya Upentekoste ambao ninao, nimekuwa najaribu kutafuta namna gani ambapo tutafanikisha hilo, lakini tutalifanikisha tu.
when we are by ourselves. Yeah. Ukiwa na mimi itabidi uvae.
Nachotaka kusema ni kwamba kuna vitu fulani hivi unamvalisha mume wako au mke wako kwa ajili yenu, Kwa ajili ya kufurahiana, kwa sababu usipomfurahia mke wa ujana wako saa hizi akiwa kijana, unataka umfurahie akiwa mzee, ana mapengo, akicheka kidogo jino hamna.
It's true.
Unanielewa? Kwa hiyo ni vizuri ujitahidi kumfurahia wakati bado hajapata mapengo. Unanisikia ndugu yangu?
It's true. Very true.
Ni vizuri umfurahie saa hizi wakati bado yuko vizuri. Tusipoteze muda, miaka inakwenda na uzee unaingia. Tunagombana kweli na uzee. Hivi mimi huwa kabisa na majeshi maalum kwa ajili ya kupambana na uzee, majeshi maalum na vifaa vya kazi vya kupambana na uzee.
Mm.
Ni baki nakaa katika hali ambayo mke wangu akiniangalia anavutiwa. Ni muhimu sana kuwa na hali ambayo unamvutia mwenzako. Akina mama, akina baba, ujiweke mahali ambapo unaweza ukamvutia mwenzako. Usimzoee kiasi ambacho sema hapana, anahitaji, ni mwanadamu huyo, anahitaji kuvutiwa. Kwa nini wengine ndio wamvutie? Wewe usijiweke mahali ambapo utamvutia. Jitahidi kujiweka vizuri. Mama, jiweke vizuri. Asubuhi ukiamka, tengeneza kasura kako vizuri, tengeneza nywele zako vizuri, vaa nguo zako nzuri. Baba amekwenda kazini, vaa vizuri. Akirudi, hata kama hasemi siku ya kwanza na mwezi wa kwanza, lakini siku moja atasema, moyoni anakuwa anakuja. Unatakiwa ukae katika mazingira ambayo yanamvutia mwenzako. So is akina baba, tupendeze, tusijione kama sisi ndio tunatakiwa tupendwe peke yake. Hapana, lazima tuvutie kidogo, tukae vizuri. Haleluya. Somo ni lijue.
Mm.
Unalijua kusudi la jaribu lako? Umelichunguza? Ulijua hilo kusudi la jaribu lako? Sasa tusome mistari, naomba usiache kushare na kuwakaribisha marafiki zako. Hebu tusome mistari michache hapa tuweze kuendelea. Lakini namshukuru Mungu sana kwa sababu umeweza kujiunga nasi leo. Mungu akubariki sana sana, tunakupenda na tunatiwa moyo sana na wewe. Mungu akubariki sana. Tutasoma
Subiri kidogo tu.
really.
Mm.
Umeenda mbali sana. Yaani mimi nataka wewe uonekane zaidi.
Mm.
Hebu angalia kama umetoka.
Mm. Vizuri.
Uko vizuri? Okay. Okay, mama alikuwa anataka nionekane kidogo na mimi napenda aonekane yeye zaidi kwa sababu uzuri wa kipindi hiki wengi wanaingia kwa sababu yake.
Kwa sababu ya Roho Mtakatifu. Don't say that.
Simruki Roho Mtakatifu mama.
Yes, kwa sababu ya Mungu.
Simruki kabisa. Lakini si kila mtu anaweza kumfikiri Roho Mtakatifu.
Amen. Amen. Amen.
Anaona kwanza kile cha kwenye macho, alafu akiingia sasa ndipo anamsikia Roho Mtakatifu yuko upya.
Glory. Glory to God.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili yako.
Glory to God. Amen.
Ndio.
Amen. Amen.
Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Hallelujah. Glory to God. Mm.
Wakorinto sura ya 10, Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13.
Mm.
Tutaanzia hapo tuweze kuendelea. Usiache kukaribisha na rafiki zako pia. 1 Corinthians chapter 10 verse number 13. Tutasoma na kwa Kiswahili. Mimi nitasoma kwa Kiingereza, alafu mama atasoma kwa Kiswahili pia.
Okay.
Biblia inasema, "No temptation has overtaken you, but such as is common to man.
Mm.
And God is faithful, who will not allow you to be tempted beyond what you are able, but with the temptation will provide the way of escape also, so that you will be able to endure." You will be able to endure. To endure is key. God will never allow you to go through something that you cannot endure. Mungu hawezi kuruhusu kitu ambacho huwezi kukishinda. Mara nyingi jaribu linapokuja haliji linakuonesha kwamba utalishinda. Kuna majaribu mengine likija kabisa unasema hili siwezi. Na Mungu huwa anafurahi tunapoona hatuwezi, kwa sababu inabidi you have to acquire him. You have to employ him. You have to bring him in. You have to involve him. Lazima umlete yeye muhusika anayeweza kutuwezesha.
Mm.
Majaribu mengine huwezi kwa nguvu zako, nguvu zangu siwezi mpaka Mungu anisaidie. Lakini Mungu kumbe amedeclare, amezungumza kwamba hawezi kuruhusu kitu ambacho hutaweza kuindua. Ni kwa sababu yeye ndio anajua. Kwa hiyo jambo la kwanza ni hilo. Haijalishi Hofu tunazoishi nazo. Kuna wengine hapo unaweza kuwa unatusikiliza, unaishi kwenye hofu moja mbaya sana, hulali, hulali. Umesikia wengi wamekufa na corona, ndugu yako kapata corona, unaishi na hofu, unaona naye atakata.
Mm. Mm.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, tunapitisha moto kwenye kifua na mapafu ya ndugu yako kwa jina la Yesu Kristo.
Mm. Jesus.
Na wewe unayetusikiliza unasumbuliwa na korona, katika jina la Yesu tunapitisha moto.
Damu ya Yesu.
Katika jina la Yesu tunamwagia damu ya Yesu kwenye mapafu yako, kwenye kifua chako tunamwagia damu ya Yesu, tunakausha korona, tunakausha vijidudu vya korona, tunapitisha moto, tunaunguza kwa jina la Yesu litokee hilo, kwa jina la Yesu litokee hilo, kwa jina la Yesu litokee hilo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu. Ndiyo Bwana. Ndiyo Mwokozi. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Pepo korona, vijidudu vya korona, katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kufa, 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 kufa kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Kwa damu ya Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa damu ya mwana kondoo. Katika jina la Yesu. Katika miili ya watu. Kwa jina la Yesu.
Kauka, kauka, kauka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo.
Sante Bwana.
Ndiyo Mwokozi.
Jaribu lako linaweza kuwa linakutisha sana tunapoongea saa hii. Unapotusikiliza sasa hivi, inawezekana unaishi kwenye hofu kubwa sana. Yamkini mume amekuacha, yamkini mke amekuacha, yamkini umefiwa na mume, umefiwa na mke, umefiwa na wazazi, umefiwa na dada unayemtegemea, umefiwa na kaka unayemtegemea, umefiwa na mjomba unayemtegemea, umefiwa, umefiwa, umefiwa.
Mm.
Umepoteza watu wa muhimu nao wategemea.
Mm.
Unajiona kama umefika mwisho, hutaweza kuendelea tena. No, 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 no. If God be for you, if God is for you, if God is for you, who can be against you? Even death can never be against you. Kama Bwana akiwa upande wako, kama Bwana akiwa upande wako, katika jina la Yesu, pata imani tena, pata imani tena, pata imani tena, vuta imani tena, jaa imani tena.
Mm.
Utavuka kwa jina la Yesu, utavuka kwa jina la Yesu, utavuka kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya.
Jesus.
Haleluya. Ngoja niendelee kidogo alafu nimruhusu mama apate kuzungumza. Kwa hiyo jaribu lako hilo ni Mungu huwa anahusika.
Mm.
Kwa hiyo kuna trials na kuna temptations. Kiswahili tunasema jaribu na kipimo.
Mm. Mm.
Trials ni kipimo, ni vipimo.
Mm.
A trial ni kipimo. Temptation ni jaribu.
Mm.
Sasa anayeleta temptation, anayeleta jaribu, mama amekueleza sehemu tatu zinatoka trials na temptations. Trials zinatoka kwa Mungu.
Mm.
Temptation hazitokaji kwa Mungu.
Mm.
Biblia inasema kwamba Mungu huwa hamjaribu mtu.
Mm. Lakini Kiswahili temptation and trial ni neno moja.
Unaweza ukachanganya.
Kwa hiyo
Kipimo ni trial.
ni trial ni
Kwa hiyo mama akasema sehemu tatu majaribu yanatoka au vipimo, vyanzo.
vyanzo. Mm.
Moja, trials au vipimo, ambapo wakati mwingine tunasema jaribu linaanzishwa na linatoka kwa Mungu.
Mm-hmm.
Jaribu linatoka kwa shetani au kwetu sisi wenyewe.
Mm.
Sehemu tatu umezitaja, zirudie tena.
Mm. Ya kwanza inaweza ikatoka kwako mwenyewe. Ya pili inatoka kwa yule mwovu. Ya tatu vipimo vinatoka kwa Mungu. Mm.
Kwa hiyo sasa yanapotokea hayo, kumbuka jaribu halitoki kwa Mungu, lakini lazima Mungu aliruhusu.
Mm. Ndio.
Lazima Mungu aliruhusu.
Mm.
Hata kama linatoka kwa shetani au kwetu sisi wenyewe, Mungu aruhusu.
Mm.
Sisi wenyewe ni mashahidi. Kuna mahali pengine kwa sababu ya ubinadamu unajaribiwa. Katika kujaribiwa kwako, kabla hujafika mbali, Mungu anaingilia kati. My God, my God, my God. Mungu anaingilia kati. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hajaruhusu.
Mm.
Mungu huwa anaruhusu. Na kuruhusu kwa Mungu kunakuwa na sababu.
Mm.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo tunataka kujua kwanza, sisi Wakristo, Huwa tunachunguzaga majaribu yetu na vipimo, huwa tunavichunguza.
Mm.
Wengi hatuchunguzi kwa sababu ya ubinadamu. Tunashikwa na hofu na machungu na huzuni na kulalamika. Unalalamika, tunalalamika, tunakuwa na machungu, tunalia mpaka tunasahau kutulia na kuanza kuchunguza sasa, hivi kweli hili
Mm.
kwa nini limetokea?
Mm.
Kwa nini limetokea? Kwa nini nimefanya haya maamuzi ambayo yananiletea uchungu leo? Kwa nini nilikubali kuolewa na huyu mume? Kwa nini nilikubali kuoa huyu msichana? Kwa nini nilikubali kuchukua hii kazi? Kwa nini nilikubali kufanya urafiki na huyu ndugu? Angalia alivyoniumiza. Kwa nini nilikubali kumwazima pesa shangazi, kumwazima pesa rafiki yangu, kumwazima pesa mchungaji, kumwazima pesa fulani? Kwa nini nilimwacha mtoto wangu wa kike akalale kwa mjomba wake? Angalia sasa. Kwa nini? Kwa nini? Kwa hiyo tunajikuta tunaanza na maswali wakati mwingine, na uchungu unajengeka, na uchungu unajengeka, na wakati mwingine kadiri maswali yanakuwa mengi, ndipo uchungu unaongezeka, ndipo huzuni inaongezeka.
Mm.
Kwa nini limenitokea hili? Lakini pia inabidi tufike mahali, na sikuzuii, sikukatalii, wala siko hapa kukukondem, kukuhukumu. Ni ubinadamu unatupata sisi sote, lakini lazima tufike mahali tuweke kwanza full stop, tuanze kujiuliza kwa nini hili limenitokea, na kuanza kutafuta mapenzi ya Mungu, na kuanza kutafuta kusudi la hilo tunalolipitia. Kusudi ni nini?
Mm.
Ni kwa nini limetokea? Ni wapi tulikosea? Na katika kukosea kwetu, kwa nini Mungu ameruhusu tukosee? Kuna wakati Mungu anaruhusu tukosee ili atufundishe. Kuna wakati Mungu anaruhusu tukosee ili kupitia kosa abadilisha, kuonesha nguvu yake.
Mm.
Kuna makosa mengine, kuna majaribu mengine, kuna matatizo mengine tunayapitia na Mungu anaruhusu, anaacha, anakuwa na kusudi ndani yake. Tunataka kufikia mahali ambapo uweze kuelewa kwamba jaribu lako linaweza kuwa ndio chanzo cha kupanda kwako.
Mm.
Jaribu lako hilo linaweza kuwa chanzo au mbegu ya kupanda kwako, kuinuka kwako, kufanikiwa kwako, kwenda juu kwako. Kwa hiyo nataka nikutie moyo leo, tunataka tukutie moyo leo. Popote unapopita, usiache kujiambia kwamba jaribu au kipimo cha imani, yuko Mungu ameshikilia mamlaka yote, lazima aruhusu kwanza jaribu likupate. Na kama ni kipimo, ni yeye mwenyewe anapoona huu ni wakati wa kukupima, anaacha kipimo kitokee. Nataka kuamini kwamba wakati mwingine jaribu linaweza likatengenezwa kama jaribu, shetani akalitengeneza kama jaribu, mimi nikalitengeneza au nikajikuta ni jaribu, lakini Mungu akaligeuza akasema, hebu mimi niligeuza ili liwe ni kipimo, nimpime huyu kijana, nimpime mwanangu, nimpime mtumishi wangu.
Mm.
Hebu nimwache mama apate kuendelea, alafu tutarudi kuendelea tena wewe. Karibu mama.
Amen, amen. Mi napenda kuongezea hapo Pastor kwamba majaribu ni mambo yanayompata mtu ambayo hakuyataka wala hakuyatarajia.
Exactly.
Kwa hiyo majaribu ni mambo yanayompata mtu ambayo hakuyataka wala hakuyatarajia, na mambo hayo yana maana nyingi kulingana na chanzo chake.
Ndio. Kweli kabisa.
Mambo hayo yana maana nyingi kutokana na chanzo chake.
Kweli kabisa.
Chanzo cha hilo jaribu ni nini?
Kweli kabisa.
Na hilo jaribu linapashwa lifanye kusudi gani? Jaribu huwa haliji bila kusudi.
Shoo.
Nyuma yake kunakuwa na kusudi.
My God.
Nyuma yake kunakuwa na purpose ya hilo jaribu. Shetani alipokuja kumjaribu Eva pale bustanini, alikuwa anataka Eva apoteze position yake.
Ah.
Wakati nyoka amekuja kumjaribu Eva, alitaka Eva apoteze nafasi yake.
Yes. Kusudi.
La shetani.
Kusudi la jaribu, kusudi la shetani kumjaribu Eva ilikuwa ni kupoteza nafasi yake.
Yes,
Kusudi la shetani kukujaribu wewe na mimi ili sisi tuweze kupoteza sehemu tuliokaa au position uliokaa au upoteze territory ambayo Mungu amekupa au upoteze kiti ambacho Mungu amekupa au upoteze mamlaka ambayo Mungu amekupa.
Jesus. Nafasi zetu. Jesus. Jesus, my God. Come on. Come on, mama. Come on, mama. Jesus, my God, my God.
Kwa hiyo kusudi la majaribu ya shetani ni ili aweze kupoteza kile ambacho Mungu amekupa.
Come on.
Alipokwenda kumjaribu Eva, alikuwa anajua ya kwamba Eva, Mungu aliwaambia ya kwamba mtaishi katika bustani hii, mtakula matunda yote isipokuwa mti wa katikati wa mema na mabaya.
Jesus. Good stuff. Hey, my God. My God. Ndio.
Na Mungu akamwambia siku mtakula ile tunda mtakufa.
Jesus.
Na sio tu hakuishia tu kumwambia hivyo, akawa anakwenda kuwatembelea asubuhi na jioni, wakawa wanakwenda kutembelewa na Mungu mwenyewe.
Ndio. My God. Ndio. Jesus.
Adam and Eve walikuwa wanaongea na Mungu kama mimi ninavyoongea na wewe, wakawa wanaongea naye, anawapa mashauri, anawaambia vitu mbalimbali.
Ndio.
Lakini Ibilisi alipokuja kuja kuwajaribu, hivi unawezaje kujaribiwa kuonyesha Mungu alikuwa anakudanganya na wakati Mungu anaongea na wewe kila siku?
God, my God, my God. My God, my God, my God. Mungu tusaidie. Come on.
Kwa hiyo unaona jinsi ambavyo shetani alikuwa anataka position ya Adamu na Hawa.
Ndio.
Kwa nini? Kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa na position kubwa mbinguni.
Ndio.
Alipofanya aliyoyafanya akafukuzwa.
Come on.
Alipofukuzwa mbinguni, hataki mtu yoyote akae kwenye ile nafasi ambayo yeye alikuwa amekaa, kwa sababu yeye alikuwa amekaa kwenye position ambayo pasa alikuwa rafiki wa Mungu.
Ndio. Jesus. Ndio. My God, my God, my God.
Wangapi wanajua kwamba Mungu alimuita Ibrahim rafiki?
Hey. Hey. Hallelujah. Glory to God.
Na akasema rafiki huwa mfichi rafiki yake siri.
Come on, mama.
Kwa hiyo shetani anachofanya, anataka upoteze urafiki wako na Mungu, anataka upoteze karama ambayo Mungu amekupa, anataka upoteze.
Jesus. Hey. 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 Ndio, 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 ndio. Come on. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. Yesu tusaidie.
Kwa hiyo baada ya kuongea na Eva akaweza kumbashawishi,
Ndio. Yesu wangu.
kwa sababu wakati mwingine majaribu yanakuja kwa vishawishi.
Ndio, ndio. My God, my God, my God.
Unashawishiwa ufanye kitu,
Mm. Mm, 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 mm.
lakini sababu ya kushawishiwa ili upoteze ulivyokuwa navyo.
Vishawishi. My God, my God, my God, my God. Vishawishi mama.
Kwa hiyo hapo tunaona ya kwamba jaribu lilitoka kwa shetani, lakini kutaka kumuibia yule mama position yake.
Ndio.
Wangapi wamewahi kuexperience ukiwa unatembea na Mungu ukawa ni mtu wa kuomba sana, unaomba sana, utakuwa unaona vision, utakuwa unaota ndoto za maana,
Mm. Mm.
utakuwa unasikia bubujiko wa Roho Mtakatifu.
Mm.
Ukiacha kuomba kama ikupasavyo, unaanza kuota ndoto za ajabu ajabu.
Jesus.
Ndoto za maono zinakata,
My God, my God.
kwa sababu Mungu hawezi kukaa na mtumishi wake mwezi mzima hajampa ndoto.
Come on.
Sio, mnanisikia?
Jesus.
Mungu hawezi kukaa na mtumishi wake mwezi mzima haujaota ndoto ya kimungu, sio rahisi.
Yesu tusaidie. Yesu tusaidie. My God.
Kuna wengine huwa wanasema, oh, mimi huwa siotagi. Shetani amekuibia siri moja kubwa sana.
Yesu wangu.
Ulimwengu wako wa roho wa ndoto inabidi ufunguliwe.
Yesu tusaidie.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah.
Haleluya. Kwa sababu ukiwa umelala unaona visivyoonekana.
Hallelujah. Mm.
Tunaishi katika ulimwengu mbili at the same time.
Mm.
Ulimwengu wa kwanza ni huu tunaotembea kwa miguu, natural.
Ndio.
Ulimwengu wa pili ni ule hauonekani.
Ndio.
Kwa hiyo unaishi wewe katika ulimwengu mbili at the same time.
Mm.
Inakuwaje uoti? Kwa sababu before hajakupa vision, before hujawa seers, a seer, unaona vitu katika ulimwengu wa roho, lazima ndoto zifanye kazi kwanza.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Haiwezekani kwa wewe tu umeamka leo, oh, mimi naona mbingu imefunguka, naona. No.
My God, my God, my God.
Mungu ni Mungu wa kumtrain mwanadamu.
Come on.
Mungu anamtrain mwanadamu.
Jesus.
Mwanadamu haamki tu asubuhi, hata kama umeitwa unaanza kusikia sauti ya Mungu.
Jesus.
Samueli mwenyewe alikaa nyumbani mwa Bwana, alisikia sauti inamuita, ilibidi akamuulize mtu mwingine, hey, umeniita?
Come on, mama. Come on. Jesus. Come on.
Akaambia hapana, sikukuita.
My God, my God.
Mara ya pili alipoitwa akarudi tena kwa Eli, umeniita? Akamwambia hapana, sijakuita.
My God.
Mara ya tatu Eli akasema inawezekana ni Bwana anamuita.
Jesus.
This time ukiitwa sema mimi Bwana niko hapa.
Hallelujah.
Haleluya, Somebody.
Glory to God.
Kwa hiyo shetani anapofanya, anataka kukuondoa kwenye position yako, anataka kukuondoa ulipoketishwa na Bwana, anataka kukuondoa kwenye enzi yako, kwa sababu kila mwanadamu ana enzi yake.
Ndio. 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 Yes. Ndio. Jesus.
Una eneo ambalo unatawala.
Come on, mama.
Hawezi kujua hawezi kuwa unajua kila kitu, lakini una eneo lako ambalo Bwana amekupa dominion over that.
Jesus, Jesus. Come on. Glory to God. Ndio. My God, my God.
Hallelujah, somebody.
Hallelujah. Glory to Jesus.
Kerabosha kayaha.
My God, my God. Come on, mama.
Kerabosai.
Come on. Good word, good word, good word.
Glory to God.
Hallelujah. Mungu tusaidie.
Utukufu na wewe, uweza una Mungu.
Mungu tusaidie. Glory to Jesus. Hallelujah.
Kwa hiyo Biblia inasema katika Yakobo 1:12, heri mtu yule astahimilie majaribu, kwa sababu akisha kukubaliwa atapokea taji ya uzima Bwana aliowahidia wampendao.
Ndio. Ndio. Alio mpendao. My God.
Hawezi kuwa mtu wa mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, mtoto wa Mungu, masihi wa Mungu, usijaribiwe.
Ndio. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu tusaidie.
Anasema majaribu ukiyastahimili, ukiweza kupita.
Come on.
Anasema kwa sababu akiisha kukubaliwa atapokea taji. Kwa hiyo hakuna taji bila majaribu.
Kwa hiyo kuna kaneno nakasema vizuri hapo kwamba kuna swala la kustahimili.
Yes.
Pale ndipo kuna kipimo pale.
Yes.
My God, my God, my God, my God, my God.
Yes. Biblia inasema kwamba Yesu mwenyewe alijaribiwa, alifunga siku 40.
Come on. Yesu tusaidie. Hey, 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 hey.
Biblia inasema kwamba Roho Mtakatifu alimpeleka ili ajaribiwe na shetani.
Jesus. Come on. Ndio. Jesus. Woo. Hallelujah. Glory to God.
Biblia inasema alipostahimili majaribu, Bwana alimpa jina above all names.
Jesus.
Alipostahimili majaribu akapewa jina kuu kupita majina yote.
Kustahimili. God, my God, kwa jina la Yesu.
Kwa jina hilo tunafunguliwa, kwa jina hilo tunawekwa huru, kwa jina hilo, kwa jina hilo tunapata ufahamu, kwa jina hilo mapepo yanakimbia.
Hallelujah. Hallelujah. Kwa jina la Yesu. Ndio, Jesus. My God, my God.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa hiyo tunaona tofauti ya majaribu.
Ndio.
Yesu alijaribiwa, akastahimili majaribu, akapewa jina lipitalo majina yote.
Ndio.
Jaribu huwa linakuja ili kukupeleka wewe viwango, wewe na mimi.
Ndio.
Haleluya!
Hallelujah.
Jaribu haliji tu, jaribu linakuja ili kukupeleka viwango vya juu. Amen.
Ambalo limekusudiwa likupeleke, maana lingine limekusudiwa kwingine.
Yes, kukushusha. Kuna lingine limekusudiwa kushusha. Sasa wewe utakavyo respond. Lakini kitu ambacho nimekiona, nitawaambia experience yangu.
Ndio.
Mara nyingi tukipita kwenye magumu, tunataka kusikia watu wanasemaje kwa ajili ya kile ulichokipitia.
Kabisa.
Listen to me very careful. Just listen to me very careful. Tukipita kwenye majaribu, tunataka kusikia opinion za watu.
Kweli kabisa.
Nikipita kwenye shida ya kanisa, nataka kusikia washirika wanasema nini, kwa nini nimepita.
Ndio, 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 ndio.
Watu wa community yangu wanasema nini, kwa nini nimepita.
My God.
Lakini swala ni kwamba community yako ndio ilikuita.
Come on, mama.
Swala ni kwamba washirika wako ndio wamekuita.
Come on, mama.
Swala ni kwamba marafiki zako ndio wamekuita.
Come on, mama.
Na inaonekana jinsi ambavyo wanaokuzunguka hawawezi kujua kwa nini umeletewa ile jaribu.
Jesus.
Inaonekana kwamba wanaokuzunguka hawawezi kujua kwa nini umeletewa ile jaribu.
My God, my God, my God, my God, my God, my God. That's powerful.
Mtoto wangu wa kike akipata mimba, mimi mzazi nakasirika, lakini sijui kwa nini amejaribiwa na sijui yule mtoto atakuwa nani anayemzaa.
Jesus. Come on, mama. My God. Yes. Ndio. Ndio, my God.
Hallelujah somebody.
Hallelujah. Jesus. Manake hapo mama, kukishindwa kupajua hapo, unaweza ukaua kile ambacho hupaswi kukiua kwa sababu umeshindwa kujua. Kwa nini?
Kwa sababu lazima uweze kudiscern. Unajua ndio maana Biblia inasema ya kwamba katika karama 9 kuna karama ya kupambanua roho.
Jesus, my God, good stuff. Ah, Jesus.
Sasa shida tunayopata watu ni kwamba nikipata jaribu namkimbilia mamangu, nikipata jaribu namkimbilia rafiki zangu, nikipata jaribu nakimbilia ndugu zangu, nikipata jaribu nakimbilia businessmen, natafuta pa kushika.
Hallelujah. My God. Ndio. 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 Jesus, my God.
Lakini simuulizi Mungu kwa nini jaribu limekuja.
Ndio.
Kwa hiyo wanaotuzunguka kuna wanaokuonea wivu, wanasema Mungu amekukomesha wewe.
Ndio. Tena akiwa na nafasi ya kuongezea.
Yaani Pastor Donis, yaani pastor,
Hey, hey.
Oh my God, my God.
Pastor,
Akiwa na yeye kwa kuongezea uzidi kuchanganyikiwa zaidi, anaongezea kuharibu zaidi, anaongezea kutia uzito zaidi, anaongezea kufanya ukome zaidi, anaongezea chachu zaidi.
I want to talk about my testimony.
Hey, Jesus.
You know when you talk about your testimony, nobody can shake you.
My God. Hey, koyamandalaba.
Unapokuwa unaongea kuhusu ushuhuda wako, hakuna anaweza kukutikisa.
Jesus, my God. Usiache kushare, usiache kushare. Good stuff, good stuff.
Unapokuwa unapitia mapito, alafu unawakimbilia marafiki zako, na huwezi kujua rafiki gani ni adui,
Come on. Hey! Ah, my God.
kwa sababu adui wa mtu ni wale wa nyumbani mwake.
Hey, Jesus. Hey, my Lord God, help me. Woo, Jesus.
Ndipo Biblia yangu inaponiambia adui wako ni wale wa nyumbani mwako.
Ndio. Nyumbani mwako.
Kwa hiyo wewe unajua unaenda kumwambia rafiki yako pito, rafiki yako analikoleza
Yesu wangu, Yesu.
moyoni mwake, anasema akome. Alikuwa anaishi tu na amani na mume wake, na sisi tulikuwa tunapata shida na waume zetu.
Yesu. Yesu.
Je, yeye alifikiri ni mzamza, na yeye akome, na yeye apitie, na yeye aone.
Yesu. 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 Analikoleza.
Mwingine tunakuja kwa watumishi wa Mungu.
Hey! My God, my God.
Watumishi wa Mungu siku tuna roho mbaya, tunapenda ministry za wengine zianguke.
Unasikia hiyo? Unasikia hiyo?
Kwa hiyo Bwana akiwa anakuinua hivi, Mungu mimi ananiinua kidogo kidogo, kuna watu wananichukia na ni wachungaji na I don't care.
Unakuwa tishio.
Sasa unashangaa unamtumikia Mungu, mnambamiza shetani, lakini wakati mwingine watumishi wengine anakaa upande wa shetani, anakuja upande wa Mungu, anakaa upande wa shetani, anakuja upande wa Mungu.
Unakuwa tishio. My God, my God, my God.
Mungu anapomraise mwanadamu akuulizi wewe. Mungu anapomketisha mwanadamu palipo juu hakai akafanya kikao na wewe.
Mungu wangu.
Otherwise angewainua wale ambao nyie mnataka, alafu akawasinya wale ambao nyie hamtaki.
Ndio. Ndio.
Lakini Mungu anakuambia sit down, let me drive it.
Come on. Jesus. My God.
Kwa hiyo tunakuwa na network za watumishi wa kishetani, lakini wana jina la kumcha Mungu, lakini network zao ni za kishetani.
Ha. My God. Yesu wangu.
Kwa hiyo wakisikia kanisa lako limepata shida, ndio wanaanza kufuatilia mafundisho yako sasa.
Ah. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu wangu.
Ndio wanajua kwa nini umeanguka kwenye hilo jaribu. Kwa nini hilo jaribu limekufuata?
Jesus.
Alikuwa na kiburi kweli, Mungu amemshusha.
Jesus.
Wewe unajuaje?
Ndio. My God, my God.
Subiri kinu chako na wewe utwangwe.
Ndio. Jesus.
Biblia inasema ya kwamba Ayubu alipojaribiwa, Mungu alijitapa kwa Ayubu kwamba Mungu alijitapa kwa shetani kwamba hakuna aliye kama Ayubu.
Ha. Ndio. Hey.
Lakini marafiki zake hawakujua.
Yesu.
Marafiki zake walikuwa wanafikiri wako level sawa.
Ndio.
Kama wewe ambavyo hujitambui jinsi ambavyo ni threat kwa shetani.
Hey.
Kwa hiyo ukipitia majaribu una mchezo wa kwenda kuambia watu ambao wanakuonea wivu.
Jesus. Jesus, my God, my God.
Alafu wale wanatamani kukumaliza.
Kwa sababu tumeshindwa kuwajua.
Kabisa.
Tunashindwa kuwajua.
Kabisa.
Tunadhani ni marafiki.
Mimi pasa nilijua tulipopita kwenye kipindi kigumu cha kanisa. Ndio nilijua nani ni rafiki wa kweli na wangi ni bongo bongo tu.
Yesu. Hey! Hey, my God, my God, my God, my God.
Unajua inzi hufuata mzoga.
Ndio.
Haiwezekani kuwa na mavi somewhere afu siwakute nzi.
Come on, mama. My God, my Yeah, Jesus.
Ndio nilijua nilikuwa natembea na nzi wangapi. Tuache masiara.
Ah!
Watu wa Mungu, siku ukijitambua hakuna atakaye kuchezea.
Jitambue.
Tunachezewa kwa sababu hatujitambui.
Hey, my God, my God, my God, my God.
Hallelujah somebody.
Hallelujah. Glory to God. Hey.
Unachezewa kwa sababu hujajitambua wewe ni nani katika Mungu, lakini siku ukijitambua.
Ndio. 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 My God, my God, my God. Mungu tusaidie. Jesus, my God, my God.
Yesu alijitambua.
Ndio.
Alisema nimekuja kuyafanya mapenzi ya baba yangu.
Ndio.
Sikuja kujenga nyumba mimi.
Ndio, my God.
Sikuja kutafuta marafiki. Sikuja kuzurura.
Jesus. Hata mama yake alipokuwa anamshangaa wakati
Wakati ameenda nyumbani mwa Bwana, alafu mama yake anamtafuta muoni, alafu alipompata akamwambia kwamba ulikuwa wapi tulikuwa tunakutafuta.
Wewe haujui kama tunahangaika.
Akasema nilipashwa kuwa nyumbani mwa baba.
Wewe Jesus. Alijielewa?
Nimezaliwa na mama, lakini mama was a vehicle to drop me on earth.
Hey, my God. Jesus.
Nanisikia? Tuna mama na baba wale wametumiwa kama magari ya kutudrop duniani.
Jesus. Glory to God.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lazima ujitambue.
Hey.
Wito ulioitiwa unaweza kuwa unakwenda against everybody.
Yeah. My God.
Hallelujah.
Hallelujah. My God.
Unajua kwa nini watumishi wa Mungu siku hizi tunahubiri injili inayofanana?
Woo. Hey.
Kwa sababu hatupati mambo kutoka kwa Bwana.
Yeah. My God.
Hatukai jikoni chakula kikapikwa, tukalishwa na sisi tunaenda kuwalisha wengine.
Jesus.
Jesus.
Tunakopiana mafundisho tu.
Ndio, my God, my God.
Kwa hiyo watu hawafunguliwi, ni mafundisho ya mafanikio, mafanikio.
Come on, mama.
Nyumba, nyumba.
Ndio.
Ukifanya hivi utapata gari. Njoni tuwaombee wake.
Jesus. Hey, Jesus. Mungu tusaidie. Mungu tusaidie.
Anything too much is harmful. Anything too much. Ukila kendi sana, eventually.
Kuna shida.
Ukila wanga sana, eventually utapata shida.
Kuna shida.
Kanisa likifundishwa mafanikio, mafanikio, ndio hapa tulipo sasa.
Shida.
Ni tabu na shida.
My God, my God.
Lazima neno la Mungu liwe na balance.
Kwa jina la Yesu.
Lazima liwe balanced.
Kwa jina la Yesu.
Hallelujah. Na msiwachukie watumishi wanaoleta balance.
Hallelujah. Ndio.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu. Uliweka kitu cha chumvi na sukari, kipi kitafuatwa?
Sukari.
Nauliza tena. Nyinyi ni chumvi ya ulimwengu.
I like that.
Yeah. Uwe na kidonda, dondoshia chumvi.
Tusikie habari.
Piga kelele. Wewe sasa ndio ile chumvi sasa.
Pole.
Watu wabidi wao wanapiga kelele.
Hey! My God, my God, my God. I love that. I love that's powerful.
Come on.
That's powerful. Kwa lugha nyingine, sisi ni chumvi ya ulimwengu. Mji hawezi kusitirika.
Taa ya ulimwengu mji hawezi kusisitiza bila taa kuwa juu, lakini nyinyi chumvi ya ulimwengu.
Ndio.
Chumvi ikiharibika itatiwa nini hata ikolee?
Ikiharibika hata ikolee, haifai tena.
Haifai tena, ila kutupwa nje na kukanyaga na watu.
Na ukanyagwa na watu.
Nyinyi nuru ya ulimwengu.
Sasa sisi kuwa chumvi ya ulimwengu. Sisi kuwa chumvi, kwa lugha nyingine, unapotia chumvi kwenye kidonda, usitegemee mtu akasema nasikia raha, nasikia vizuri, nasikia vizuri.
Haleluya. Oh, Yesu mwema.
Na wengine tumepoteza uchumvi. Tumepoteza uchumvi. Hatuko chumvi tena. Ndio maana tunakanyagwa kanyagwa. Tumepoteza ladha, tumepoteza uchumvi, lakini uchumvi ndio unaoponya magonjwa. My goodness mama, powerful revelation.
Kwa hiyo jaribu, thank you Pastor God bless you.
Goodness.
Kwa hiyo jaribu linalokupata, jaribu linalokupata linakupasa kwanza, linakuonyesha we ni nani.
Woo!
Unajua tunasema tunamtumikia Mungu
Ndio.
mpaka watu wakuache ndio ujue kweli ulikuwa unamtumikia Mungu au ulikuwa unafurahia shamra shamra, heka heka.
Come on. Na kuzungukwa na watu. Kuzungukwa na wanasherehe.
Unasikia? Heka heka.
Come on mama.
Mpaka upite kwenye jaribu unajua kwamba nani ananipenda, akili yangu niiweke sawa.
Come on.
Walikuwa wanafuata mikate, walikuwa wanafuata unabii.
Ndio.
Kwa hiyo hapa heka heka zote niziweke chini, nimtafute Mungu.
Jesus, Jesus, Jesus.
Yesu alikuwa wakati mwingine anawaangalia afu anasema nyie mnafuata chakula.
Woo! Come on. Come on, come on, come on, come on. My God, my God.
Biblia inasema kwamba Yesu hakujiaminisha kwa wanadamu kwa sababu aliwajua.
Aliwajua mioyo yao.
Alijua the nature of human being.
My God, my God, my God. Mungu tusaidie.
Alijua nature yetu ya kwamba naweza nikakupenda sasa hivi ukaniusi dakika mbili na kuona kama jalala.
Out. My goodness.
Naweza nikatafuta kitu ambacho nilikuwa sina nikakipata kwako, baada ya kukipata wewe ni trash.
Huna thamani tena. Yesu wangu. Yesu wangu. Yesu tusaidie.
Mpaka naweza kudiriki kusema kwani yeye ndo kanisaidia.
Hey, Jesus.
Kama asingenisaidia Yesu, mwingine angenisaidia.
Ah. Yesu, Yesu, Yesu tusaidie.
Kwa nini? Nature ya mwanadamu.
Yesu tusaidie, Yesu tusaidie.
Nature ya mwanadamu.
Woo!
Biblia inasema kwamba moyo wa mwanadamu ni mdanganyifu kuliko vitu vyote.
Kuliko vitu vyote. Tena una ugonjwa wa kufisha.
Tena una ugonjwa.
Swali linakuja, ni nani aujuae?
Aliuweka huo ugonjwa.
Ha!
Ni Mungu peke yake anajua moyo wa mwanadamu.
Jesus. Jesus.
Kwa hiyo unapopita kwenye mapito yanakuonyesha wewe ni nani, yanawafunua wanaokuzunguka, alafu yanakufunulia unapaswa kwenda wapi.
Ndio. Ndio. My goodness.
Tarudia tena. Ukipita kwenye jaribu yanakujulisha wewe ni nani, unapaswa kutembea na nani, na nani alikuwa anatembea na wewe lakini kiuzibe.
Aha. Ndio. Yes.
Unajua Pastor, Ibrahim alipokuwa ameambiwa kwamba aende kwenye nchi asiyoijua, aliambiwa aende kwenye nchi asiyoijua. Ibrahim akamchukua Lutu, akamchukua na baba yake mzazi kwenda kwenye nchi asiyoijua.
Ndio.
Nchi ambayo asiyoijua, ambaye alikuwa anaijua ni Ibrahim peke yake. Hao wengine walikuwa wanamfuata tu Ibrahim.
Ndio.
Lakini mwenyewe alikuwa anavijua mwenyewe anavifanya.
Come on, mama. I like that.
Mwenyewe Mungu aliongea naye. Ilikuwa ni Ibrahim. Hao wengine walikuwa wanamfuata tu.
Ndio. I like that. I like that.
Unasikia?
Yeah.
Kwa hiyo kuna nafasi moja alifika. Kuna nafasi moja alifika, babake akakufa.
Bakamzika.
I like that.
Bakaendelea kwenda, bakaendelea kwenda, ikafika fasi moya, wafanyakazi wa Lutu na Ibrahim bakaanza gombana.
I like that.
Bakagombana, bakagombana. Ibrahim akaona tufanye nini? Tugabulane. Wewe uende lwako na mimi niende lwangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Hallelujah. My God.
Aliona nini? Wewe uende lwako na mimi niende lwangu.
Mm-hmm. Mm.
Lakini part ambayo ninataka kuisema ni hii.
Ndio.
Wakati Ibrahimu anaendelea kutembea, thank you Jesus.
Hey, my God.
Wakati Ibrahimu anaendelea kutembea, alikuwa anatembea na Lutu.
Ndio.
Biblia inasema maana ya jina Lutu, maana yake ni kitu kinachoziba jicho. A veil on your eye.
Jesus. Yesu. Lutu maana yake ni kinachokinga kama veil.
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 Unaona nyumbani mara nyingi ukiwa na umri fulani inabidi ukafanyiwe surgery ya macho.
Kifuniko. Mm-hmm.
Wanakwenda kutoa ukungu, tunaita ukungu.
Mm-hmm. Ndio.
Ukungu unaokaa juu ya jicho.
Ndio.
Umri wako ukiendelea kuwa mkubwa, macho yako yanaweza kupata ukungu.
Mm-hmm. Ndio.
Kwa hiyo unaenda hospitali around 60s or late 50s, wanaenda wanakutoa ukungu ili uweze kuona.
Mm-hmm. Ndio.
Biblia yangu inaniambia kwamba the meaning of the name Lutu maana yake ni ukungu.
Hey! Veil, ukungu.
Kwa hiyo kwa maana nyingine, Ibrahimu alipokuwa anatembea na Lutu, alikuwa anatembea na veil ambayo inamfanya hivi kwenye macho yake.
Yesu. Alafu alikuwa gundui, lakini Mungu anajua.
Alafu agundui anamfanyia hivi. Alafu ni ajabu.
Yesu wangu, mama, you're bringing something good.
Pastor Donis, thank you Jesus. Alafu I'm telling you, glory to God.
Hey, Jesus. Come on, mama, come on.
Alafu let me tell you something.
Hey, Jesus, good stuff.
Alafu waliokuwa wanagombana hawakuwa wao wenyewe.
Hey, ndio. My God, my
Hawakuwa ni ndugu, walikuwa wafanyakazi.
Yesu wangu, Yesu wangu, my God. Good stuff. Powerful revelation.
Kwa hiyo walikuwa wanaendelea kutembea, lakini wanaogombana ni wafanyakazi.
Hallelujah. My God. Ndio, my God.
Wafanyakazi wanagombana, wafanyakazi wanagombana.
Come on.
Lakini ilikuwa ni distraction kwa Ibrahim, kwa sababu Ibrahim kuna sehemu alikuwa anapaswa kwenda.
Ndio. Jesus. Hallelujah.
Ibrahim alikuwa ni baba yetu wa imani. Kama asingeweza kushinda ile jaribu, tusingeweza kuwa hapa tulipo.
Hallelujah. Hallelujah. Ndio.
Kwa hiyo aliangalia mbele, akasema itabidi tugawane, tutagabulana.
My God. Glory to Jesus. Ndio.
Wewe utaenda fasi hii na mimi nitaenda fasi hii. Mcha Mungu akamwambia uchague unataka kwenda fasi gani.
Yesu wangu, mama anatoka nje.
Fasi moja, eneo moja lilikuwa la mbaya, eneo lingine la bien. Lutu akamwambia kaka ndugu yake, kama ni binamu, kama ni kaka, kama ni nini, akasema mimi nataka kwenda fasi hii, fasi moja ya bien, fasi nzuri. Akachagua fasi. Liko jambo lionekanalo jema kwa mwanadamu, lakini mbeleni ni upotevuni, ni upotevuni.
Potevu. Yesu.
Kwa nini? Kwa sababu mtu hudanganywa na tamaa zake mwenyewe akivutwa.
Mm-hmm.
Mtu huvutwa na tamaa zake mwenyewe akidanganywa.
Ndio.
Kwa hiyo Lutu wala hakujua kama alikuwa anachagua Sodoma na Gomora.
Yesu.
Hakuwa na idea alichokuwa anakichagua. Yeye aliangalia tu uzuri, akasema mule ndo nitaikaa.
Yesu.
Biblia inasema asijue kule moto, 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 kule moto, moto.
Asijue itakuja kuchomwa. My God, my God, my God. Mungu akaruhusu.
Sasa kwa sababu tunaongea kuhusu majaribu, I don't want to go far with the revelation because there's a lot of things in that verse.
Ndio. Okay, mama. Good stuff, good stuff.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba alipokuwa wameambiana hivyo, akachagua sehemu ambayo ni nzuri, alafu huyu akachagua sehemu yenye ukame, kwa sababu Mungu aliye naye ana uwezo wa kubadilisha jangwa kuwa maji, ana uwezo wa kubadilisha palipo pabaya kuwa pazuri, ana uwezo wa kumfanya masikini kuwa tajiri, ana uwezo wa kubadilisha mambo anayeonekana mbaya akawa mzuri, kwa maana yeye ndio anapeana uzima na yeye ndio anaruhusu udhaifu.
Ndio. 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 Ha! Come on. Jesus. Jesus. Hallelujah. My God. My God.
Kwa hiyo Biblia inasema ya kwamba kule alikoenda Bwana akambarikia, kwa sababu Roho Mungu alikuwa pamoja naye.
Yesu wangu. Hallelujah. Glory to God, glory to God, glory to God. Lile lilikuwa jaribu mama,
Jaribu.
lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna baraka kama atafanya maamuzi ya kukubaliana na separation.
Lakini kitu kimoja ambacho sitaki usahau, Pastor Donis, kitu kimoja ambacho watu wa Mungu kusahau, aliyeitwa ni nani?
Yesu nunu. Ibrahim.
Thank you. Lutu alikuwa ni mshikaji tu.
Yesu
Kwa hiyo yuko ndani ya basi, anaweza akashuka kitu chochote anachokitaka.
Yesu wangu jamani, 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 jamani.
Anayepaswa kusikia, anayepaswa kutii ni Ibrahim.
Hey, my God, my God, my God, my God, my God.
Huyu mwingine amedandia blessings za mwenzie. Huyu mwingine amedandia basi la mwenzie. Kwa hiyo huyu hajielewi, lakini huyu anapaswa kujielewa.
Tujielewe jamani. Jamani tujielewe.
Sasa mara nyingi tukipita kwenye majaribu tunawasikiza wakina Lutu waliodandia tu basi.
Yes. Yesu mama nunu nunu.
Toka lini aliyedandia basi anajua destination ya basi?
Yesu we.
Weye ndio ulimpa lifti. Weye ndio ulipanda gari yako.
Yesu we. Wewe ndio ulimsogeza karibu yako.
Wewe ndio ulisogeza karibu yako.
Wewe ndio ulimfanya kuwa rafiki yako.
Yenyewe anavifanya alelelele. Mtasikia watu wa Mungu. Hajui destination yako, hajui makusudi yako.
Hajui wewe ni nani. Hajui.
Wewe anakufanyia tu vurugu pale, huko na viacha vyote unamfuata yeye.
Na hata akijua hajali, kwa sababu sio mzigo kwake, sio muhimu kwake. Mungu tusaidie, Mungu tusaidie.
Hallelujah.
Hallelujah. My God, this is powerful.
Sijui kama watu wa Mungu hata is so deep.
My God, my God.
Is extreme, is extreme deep.
Usiache kushare. Usiache kushare. This is powerful. Jielewe, jielewe.
Kwa hiyo jaribu linaweza kuja ili uweze kujielewa.
My Jesus.
Jaribu linaweza kuja ili Mungu akuonyeshe umezungukwa na aina gani ya mapepo.
Jaribu linaweza kuja ili ujielewe. Pia na jaribu linaweza kuja ili ujue ni mapepo gani yamekuzunguka. God.
Pepo lina uwezo wa kumwingia mama yako.
Pepo lina uwezo wa kumwingia mama yako
Pepo lina uwezo wa kumwingia baba yako. Pepo lina uwezo wa kumwingia mtoto wako.
au mume.
Pepo linaweza likamwingia mume wako.
My God, my God.
Ili wewe usifike kwenye destiny.
Yesu, Yesu, ngoja, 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 ngoja.
Nimewahi kuwaona wazazi
Ngoja mama, ngoja mama. Pepo linaweza kumwingia baba yako au mama yako au mume wako au mke wako kwa lengo la kukufanya usifike kwenye destiny, kukutoa kwenye mstari.
kabisa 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 la kukutoa.
Yesu. Na mtihani nakuwa ni mtu wa karibu yako. Ah, my God, my
Nimewahi kuona wabinti waliopata wanaume kutoka kwa Bwana, alafu akaenda kumwambia mama yake, mama yake akamwambia hana hela yule, achana naye.
Yesu. Yesu. Yesu.
Akamtoa wa mikono ya Mungu, akamwingiza wa mikono yake yeye mwenye hela, kwa sababu mama naye anataka kufaidika humo.
Ndiyo. Mwenye hela. Ndiyo.
Kama mama ukufanikiwa wakati wa maisha yako, usiwaweke watoto kuwa vitega uchumi vyako.
Ndiyo mama.
Utawafanya watoto waende njia, watapotea, kwa sababu wewe una desires ambazo wewe ukuzikamilisha.
Watapotea. My God. My God, my God, my God.
Mtu udanganywa kwa tamaa yake mwenyewe.
Mungu tusaidie, my God, my God.
Mume hata kana mamangu, mume mke hata kana baba yangu, nitakaa naye mimi mwenyewe.
Come on, mom.
Hallelujah somebody.
Hallelujah.
Kwa hiyo unapokuwa unaendelea kuishi katika Bwana, lazima uwe unajua kujiuliza kwanza, hawa wanaongea na mimi ni wao au ni mapepo? Huyu ni mdogo wangu anaongea na mimi, lakini ana influence gani huyu?
My goodness.
Biblia inasema ya kwamba Yesu aliwachagua wanafunzi wake 12 under the anointing of the Holy Ghost, chini ya upako wa Roho Mtakatifu akawachagua wanafunzi 12.
My God. Come on. Come on.
Lakini nakumbuka siku moja alimwambia Peter, rudi nyuma shetani.
Ndio.
Shetani alitokea kwenye mdomo wa Peter.
Yesu wangu, Yesu wangu, pamoja na kuwa alimchagua.
I'm telling you, Pastor Donis. Sasa sisi tukiingia kwenye majaribu, I'm talking about tunaingia kwenye majaribu, tunauliza opinion za wanadamu.
Wanadamu jamani.
Kwa hiyo wanadamu wanakupa opinion zao ambazo ni za kidunia.
Yes. Na tunakimbilia kuwauliza wanadamu kwa sababu tumeingiwa na kwenda kwa kufuata watu wanavyotaka.
Tunataka listen.
Tunataka kulinda majina yetu,
Unajua kwa nini tunajieleza sana tukiingia kwenye mapito? Tunataka tukubalike nao.
tukubalike nao.
Yaani, can I talk about this?
Come on, mama.
Can I talk about kukubalika na wanadamu?
Go ahead, girl.
Unaweza ukakubalika na wanadamu ukakataliwa na Mungu. Jasho litakutoka.
Jesus. Jesus. Unaweza ukakubaliwa na wanadamu lakini ukakataliwa na Mungu. Unaweza ukawafurahisha wanadamu lakini Mungu ukamchukiza.
Yule mama unayemtii mamako mzazi, kumbe ni mchawi, wewe huna habari.
Hey! Jesus.
Yule baba anayekusumbua kila wakati, akili yako haitulii, kumbe naye ameshika nguvu za giza.
Mungu wangu, Mungu wangu.
Kwa hiyo ukiwa hujui jaribu lako wewe ni nini, una hatari, una hatari.
Yesu wangu. Yesu. Yesu wangu. Yesu wangu.
Jaribu kuna sehemu linatokea tamaa zako wewe mwenyewe kwa shetani, au Mungu anataka kupeleka viwango vingine, anataka kujua level yako ya kutii.
Come on. Jesus.
Hallelujah.
Hallelujah.
Thank you Jesus.
Glory to God.
Hebu twende tusome. Glory to God.
Glory to Jesus.
Wangapi wanabarikiwa na hili neno?
Sana kabisa.
Mwanzo 50:20.
Mwanzo 50.
Kitabu cha Mwanzo 50:20. Asante Yesu.
Glory to God.
Hallelujah, glory.
Mwanzo 50,
20.
Genesis 20,
50.
50, okay.
50, 50, 50, verse 20.
50, 20. Okay, nitasoma katika jina la Yesu.
Yes. Amen.
Nanyi kweli mlinikusudia mabaya, bali Mungu aliyakusudia kuwa mema, ili itokee kuokoa taifa kubwa kama ilivyo leo.
Unaona Yusufu walimweka kwenye jaribu moja zito sana.
Yesu,
Na mpaka Biblia inasema, Pastor Donis, hapo mwanzoni mambo waliomfanyia, walipoona baba yao amekufa, ilibidi waanze kutunga story kwamba baba alisema atakapokufa usituue.
Yesu, Yesu wangu, Yesu wangu.
Ukisoma hapa juu,
Ndio
soma mstari wa 18, kwanza mstari wa 18.
18, 17.
Mstari wa 17. Ndugu zake Yusufu hao.
Wanatuma ujumbe, mwambie Yusufu hivi, naomba uwaachilie ndugu zako kosa lao na dhambi yao, maana walikutenda mabaya. Sasa twakuomba utuachilie kosa la watumwa wa Mungu wa baba yako. Yusufu akalia waliposema naye.
Aha.
Nduguze wakasema tena, wakamwangukia miguuni, wakasema, tazama, sisi tu watumwa wako.
Unajua kwa nini walifanya hivi? Kwa sababu walimuuza mwenzao.
Ndio.
Kwa hiyo baadaye Mungu alipompeleka Yusufu pale ambapo anatakiwa kukaa, akawa msaada wao.
My God.
Baba yao alipokufa, walijua Yusufu atawalipia mabaya, atawalipizia. Kwa hiyo ilibidi watunge kwamba, ilibidi watunge. I want to talk to you, to look at you.
Okay.
Ilibidi watunge kwamba baba amesema kwamba atakapokufa usitufanyie ubaya, sisi ni watumwa wako.
Ndio.
Yusufu akalia sana. The reason alilia, aliliona kusudi la Mungu katika lile jaribu.
My God.
Kwa hiyo hili jaribu lilikuja, mioyo ilikuwa bado ina hukumu, kwa sababu walichokifanya ilikuwa is not normal
Ingawa wao lazima, ingawa wao walikusudia mabaya though, lakini Mungu akaliruhusu.
kabisa.
Yeye Mungu alikuwa anaona mazuri ndani yake.
Yes. Kwa hiyo kusudi, kusudi, kusudi.
Hapo kuna somo hapo.
Na ndio maana yeye anasema, Yusufu anasema, nanyi kweli mlikusudia mabaya, kwa sababu walipokuwa wanamfanyia walikuwa na kusudi.
Yes. Yes. Powerful.
Kusudi waliokuwa nalo, walikuwa wanaona wivu ambapo baba yake alikuwa anampenda huyu mtoto, ni kumuua, kumkomesha.
Kwa hiyo kusudi lao ilikuwa ni kumkomesha, kumuua, kumfanya asifikie destiny.
Bila kujua kwamba walikuwa wanatimiza kile ambacho kilikuwa kimefichwa katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo kwa lugha nyingine mama, kwa lugha nyingine patamu hapa ni kwamba wao mioyoni mwao walikusudia kumuua, walikusudia asifike kwenye destiny yake, walikusudia kumharibia mambo yake, walikusudia kumharibia huduma yake, walikusudia kumharibia mambo yake, wasijue ya kwamba Mungu alipokuwa anaangalia kusudi lao lilivyo baya, yeye Mungu anaona humu humu sasa ndio kuna kusudi zuri pia.
Yes. Ndio. Ndio. Kwa sababu Biblia inasema hata katika siku za ubaya kuna kusudi la Mungu.
God, mama, mama, don't worry.
Hata in the days of evil there is God in it.
Woo!
Hallelujah.
Glory, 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 glory!
Unajua unapokuwa unajifunza kwamba shetani ni Mungu alimuumba. Kwa hiyo hakuna shetani atakiwaza ambacho Mungu hakijui.
Hey, Jesus, good stuff.
I'm telling you.
Watu wa Mungu patamu sana hapa.
Shetani mwenyewe aliumbwa na Mungu. Kwa hiyo hakuna kitu atakifanya ambacho Mungu atasema oh, atashtuka.
Hey!
No.
Woo! Jesus.
He will be able to fix it.
Hallelujah!
God will be able to fix it.
Glory to Jesus.
Anything umepitia ambayo imekurarua, God is able to fix it.
Glory to Jesus.
Fix it, your motives.
My God.
Fix your pain. Eh?
Hallelujah!
Hakuna kitu ambacho Mungu hawezi kukifix.
Jesus.
Amen. Let's tusome Warumi.
Hallelujah. Kwenda kusoma Warumi wakati tunakaribia kufika mwisho, ni saa 8:20.
Amen. Amen.
Lakini tutasoma kitabu cha Warumi
Warumi 8:28.
sura ya 8 mstari wa 28.
28. Ehe.
Warumi,
Romans kwa Kiingereza.
right here. Romans sura ya 8 mstari wa 28.
Mstari wa 28.
Nitasoma katika jina la Yesu.
Yes.
Nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wapendao, wale wampendao, katika kuwapatia mema Yaani wale walioitwa kwa kusudi lake
Aha. Aha. Katika mambo yote, majaribu yako, maumivu yako, kutukanwa kwako, kuonekana huna elimu, ubaya wako, katika mambo yote Bwana hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kulitimiza kusudi.
katika mambo yote. Wampendao. Jesus.
Twende kwa Danieli 6:1.
Jesus.
Very quick, let's go to the book of Daniel.
The book of Daniel,
The book of Daniel, baby.
chapter
Chapter 6.
6, verse
Yeah. 1.
nitasoma. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Yes. Mm-hmm. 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 Aha.
Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa na maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote.
Hili andiko ndio, hiyo ndio limtia Danieli matatizo.
Matatizo
Roho wa Mungu alikuwa anaishi ndani yake, akaonewa wivu.
ndani yake.
Baada ya kumuonea wivu akamwekea kikao.
My goodness.
Jaribu lake, jaribu lake baba, jaribu lake ilikuwa ni kumtumikia Mungu wake.
My goodness. My God, my God. Yes, wangu.
Walikuwa wanataka Danieli aache kumwabudu Mungu wa kweli, aabudu miungu.
God, my God. Jielewe, jielewe, jitambue. Jitambue kama Mungu amekuita, amekupa kazi maalum, amekupa jukumu maalum, amekupa huduma, amekupa huduma.
Haleluya!
Wako watakaotafuta kuua huduma, watakaochochea mambo usiende popote, lakini ukijitambua ndugu yangu, ukamtambua aliyekuita, ukatambua nguvu aliyokupa, ukatambua majeshi aliyokuwekea, lazima hata ukiona unaanguka, simama tena, tembea tena, songa mbele katika jina la Yesu.
Kinachotafutwa ni pendo lako na Mungu.
God. Jesus.
Kinachotafutwa ni mapenzi yako wewe na Mungu. Unaposema let your will be done, mapenzi yako yatimie.
Ndio.
Ukimpenda mume wako unampa penzi.
Ndio.
Ukimpenda Mungu unampa nini?
Goodness.
Ukimpenda Mungu unampa nini?
My God, my God.
Unafanya mapenzi yake. You do his will. Kwa hiyo kinachotafutwa ni pendo lako wewe kwa Mungu, lisiwe pendo ulimfanye Mungu awe second priority.
Powerful. Yes. Wow. My God, my God, my God, my
Eh? Utakuta mume mwingine anamfanya mke wake Mungu awe second priority, yeye mume ndo awe first priority.
Jesus. No, no, rudia tena.
Utanipeleka wapi?
Rudia tena, rudia tena, rudia tena.
Utakuta waume wengine wanataka yeye mume ndo awe priority, alafu Mungu awe second priority. Siku ya kufa utaenda na mimi? Nakuuliza wewe mume, siku ya kufa utakuwa na mimi?
Yes. Wangu. Sikiliza, sikiliza.
Roho ikiwa inatoka pale, roho ikiwa inatoka, utakuwa unanipapasa mwili kuniambia unapenda maziwa yangu na matiti yangu.
Hey, hey, my God. Hey, my God. My God, my God. My God, my God, my God.
Kifo kikitua kimetua juu yako.
Hey, Jesus.
Kwa hiyo lazima Mungu awe priority.
Na Mungu atakudai.
Wewe mwanamke usikubali mume wako kuwa priority.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Mungu ndio priority.
Kwa jina la Yesu.
Haleluya!
Hallelujah.
Huyo mume wako wewe yani mume wako alikupata wewe kwa sababu Mungu alimpeana.
Ha.
Sijui nikwambiaje. I don't know how to explain to you.
Yes. Ni Mungu alikuchukua wewe akampa yeye.
Akampa
Yes, wangu.
Pastor Donis, Mungu alinichukua mimi akampa.
My God, my God.
Mungu alikuchukua wewe akanipa mimi.
Ndio.
Kwa hiyo wewe huwezi kuwa priority na mimi siwezi kuwa priority.
Ndio. Ndio.
The first priority is yeye aliyepeana.
Mungu. Ndio. My God.
Do you guys understand what we're talking about?
Kichwa cha kanisa.
Kabisa.
Yeye kichwa cha kanisa, Biblia inasema.
Kabisa.
My God, my God, my God.
Kabisa. Kabisa.
Tusipoteze tukapoteza maana, tusipoteze dira tukapoteza maana.
Tusipoteze dira.
Yesu ni kichwa cha kanisa. Yesu ni kichwa cha kila mtu. Yesu ni kichwa cha ndoa yako. Yesu ni kichwa cha mume wako na mke wako. Ukianza kuona anabadilisha mambo, shetani anataka utoe kumfanya Yesu kuwa kichwa, ufanye biashara yako kuwa kichwa, ufanye mwanamume kuwa kichwa, ufanye mwanamke awe kichwa, ufanye pesa ziwe kichwa, ufanye kazi iwe kichwa.
Business. Kanisa.
Usikubali, Mungu hawezi kufurahia na utaenda mbali. Mungu atusaidie sana.
Kwa hiyo ukisoma kwenye kitabu cha Daniel, Pastor, let's go to the book of Daniel so we can
Jesus. Yes, tusaidie.
tunawapenda, Mungu awabariki, hatutachukua muda wenu mwingi sana.
Tuko Daniel. Niendelee kusoma mstari wa 4.
Yeah.
Basi mawaziri Na maamiri wakatafuta sana. Mawaziri na maamiri wakatafuta sana
Sababu
kupata sababu za kumshitaki Danieli kwa habari za mambo ya ufalme.
watu gani walikaa? Mawaziri.
Watu wakubwa watupu,
Hivi nyewe mnanielewa? Mna watu wa Mungu tunachoongea.
watu wakubwa watupu.
Mawaziri, wabunge, yani nchi yote ulioko, kama uko Afrika, kama uko Marekani, kama uko Europe, uko Botswana, uko wapi, mawaziri wakae kwenda against somebody, huyo mtu atasurvive kweli?
Yesu, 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 Yesu.
Tuendelee, Pastor. You want me to read for them?
Nisome, nasikia raha kusoma hapa.
Amen.
Lakini hawakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala halikuonekana kosa wala hatia ndani yake.
Aha. Mhm. Aha.
Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshitaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake.
Mhm. Mhm. Umesikia sasa? Wanaenda kwenye mahusiano ya Danieli na Mungu, kwa sababu kinachotafutwa ni mahusiano yako wewe binafsi na Mungu. Waligundua kwamba hawawezi kumfanya mfalme akamchukia Danieli.
Hii ni akili ya uovu hii.
I say, inventors of evil.
Akili ya uovu katika maisha yako, jua kutafuta. Kuna somo maalum, usijue akili za uovu. Kuna akili zinakupa mawazo ya uovu, kuna akili zinajua kuwaza uovu, namna ya kutengeneza kitu kigumu kibaya.
Kwa hiyo Biblia inasema kwamba wakakaa chini wakawaza, wakaambiana kwamba hatutapata sababu ya kumfanya huyu isipokuwa kwenye sheria ya Mungu wake.
Jesus, mama, God, my God,
Huyu Danieli huwa anaomba mara tatu kwa siku, huwezi kumtoa kwa Mungu wake. Kwa hiyo tukiweka sheria ambayo haruhusiwi kuomba, haruhusiwi kuomba, hii tukafanya mfalme akaikubali, tumemweka Danieli kwenye matatizo, kwa sababu tunavyomjua Danieli hata acha kumwabudu Mungu wake.
my God, my God, my God, my God.
Tunavyomjua Danieli, Mungu wake ni priority. Mume wako, mama yako, baba yako, nyumbani kwenu, kanisa lenu, lazima wajue Mungu ni priority.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu, kwa jina la Yesu, lazima, lazima wajue,
Marafiki zako wanaokuzunguka, community unayokaa, lazima wajue kwamba Nunu Columbus, lazima wajue kwamba Nunu Marekani, lazima wajue kwamba Nunu priority yake ni Mungu, sio urafiki, sio ushoga, sio watoto, sio mali, sio kanisa.
lazima, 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 my God, lazima, hey, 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 koyamandana, Jesus,
Priority yangu ya kwanza ni mapenzi yangu mimi na Mungu.
Mungu, my God, my God, my God, Yesu tusaidie. My goodness.
Priorities zinaposhift ndio unakuja Mungu anasema kwenye kanisa la kwanza, kwenye the book of Revelation, umeuacha upendo wako wa kwanza, urudi ukatubu, ukaangalia ni wapi ulipoangukia.
Wa kwanza, ndio mama, ndio, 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 zimeshift, ndio mama.
Ndio sababu Mungu anatuambia, kwa sababu our priorities zimeshift
My God, my God, my God. Mungu atusaidie sana watu wa Mungu. Yesu wangu, umeuacha upendo wa kwanza ambao ulikuwa ni wa kumpenda Mungu, ambao ulikuwa ni wa kumsikiliza Mungu, ambao ulikuwa huchukui neno la mtu, unachukua neno la Mungu, ambapo ufanye maamuzi kumfurahisha mwanadamu, kumfurahisha mume au mke, lakini kumfurahisha Mungu.
kabisa.
Manake Mungu ni priority.
Na haimaanishi Mungu akiwa priority kwako hautapata majaribu au hautaumia.
Yes.
Wakati mwingine unaweza kufa kwa ajili ya Kristo, lakini umekufa kwa ajili ya Kristo, kwa sababu wako waliomshika Mungu kama kina Jeremiah wakapigwa mawe mpaka wakafa, lakini walimshikilia Mungu.
Hey. Ndio. My God, my God. Hey. Koyaba. Ndio.
Wako akina Stefano ambao walipigwa mawe mpaka wakafa, wakamshikilia Mungu.
Ndio.
Haimaanishi ya kwamba kila utakapomshikilia Mungu atakuokoa kwenye majaribu.
Ndio. My God, my God, my God.
Ndio maana Shadrach, Meshach and Abednego walisema hata kama Mungu asipotuokoa katika huu moto, sisi hatutaabudu miungu mingine.
Ndio.
Swala sio tu kwamba ataniokoa, in case asiponiokoa, in case akafanya waniue, in case wakanilaghai, in case wakaua watoto wangu, in case wakanifanyia mabaya.
Ndio. Ndio.
Lakini one thing I want you to know, you will not change my mind.
My God. Kora baba mandana.
God is my priority. He is my lover.
Inamananda boko yaba. Yesu katabrasi amandana.
Shadabasakarabohosha.
Kwa jina la Yesu. My God.
Hallelujah. Na shetani mwenyewe inabidi ajue kwamba huyu ni wa Bwana.
Hallelujah. Come on. Can't touch you.
Umewekewa nini?
Umewekewa alama, wanasema chapa za Yesu.
Chapa za Yesu mwilini mwako tangu sasa.
Yesu mwenyewe alikuwa na chapa Bwana, alionyesha alama za misumari.
Hey!
Hazikuwa raha zile, lakini ili kuweza kuwaonyesha watu ya kwamba mimi nimefufuka na ni mwana wa Mungu, aliwaonyesha chapa kuambia maya moshakabaha ekarabaganda rabosa rebabasha karabasaya.
Hey! Hey! Hallelujah! Glory, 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 glory. Hallelujah! My God. Koramanda labaya.
Na Mungu huwa na tabia moja, ili aje kukubariki anataka kuona skaa zako ziko wapi kwa ajili yake.
Ndio. Jesus.
Ili Mungu akubariki anataka kuona ni wapi uliumia kwa ajili yake.
God. My God, my God.
Nionyeshe wound, nionyeshe scar.
My God. My God.
Kwa sababu kuna vitu vingine shetani akikuona una scar ya kimungu anakuogopa.
Ndio.
Sema anasema huyu unaweza kumpiga, lakini hatakubali kumwacha Yesu. Siku hizi tuko tayari kumwacha Yesu kwa kijiko cha sukari.
Jesus. My God.
Tuko razi kumwacha Yesu.
Jesus.
Bosi amesema atakupandisha cheo.
Jesus.
Unamwacha Yesu, unajimanua, unajiacha lalo
Everything.
na mabosi kwa sababu wameniambia watanipandisha cheo.
Jesus. My God, my God, my God.
Yaani tunamwacha Yesu kwa vitu vidogo vidogo.
Jesus.
Hakuna ambaye yuko tayari kufa kwa ajili ya Kristo.
Alafu ni ajabu sana.
Hakuna.
Ni ajabu.
Ila wote ukitukuta kanisani tunaabudu kama tunampenda Mungu.
Ni ajabu.
Bongo.
Halafu hivyo vinavyotufanya tunamwacha Mungu ni vitu ambavyo Mungu anakuwa ametupa.
Kabisa.
Halafu tunaacha kumwabudu aliyetupa, tunaanza kuabudu vitu.
Kabisa. Kabisa.
Mungu anatupa watu, anakupa mke, anakupa mume, anakupa biashara. Unaanza kukiabudu na kukisikiliza alichokupa Mungu, unaacha kumsikiliza Mungu. Unataka kukifurahisha hicho.
Yeah. Sasa ndio maana nimeanza kwenye Biblia inasema kwenye Wagalatia ni nani aliyologa?
Jesus. Tumelogwa. Tumelogwa. Tumelogwa.
Biblia inasema kwenye Wagalatia ni ninyi Wagalatia ni nani aliyowaloga?
Tumelogwa. Yesu wangu.
Somewhere hamko right.
My God.
Anyway, Biblia inasema pasa, ndio maana
Ngoja kidogo, ngoja. Ndio maana nikigundua mtu amelogwa katika ulimwengu wa roho, nikigundua mtu amebadilika, nikigundua mtu hayuko anaweka Kristo kama priority katika matendo, acha maneno maneno wanasemaga mdomoni tu, mimi Mungu ndio priority.
inabidi mkimbie.
Matendo nikigundua na weka kwanza pembeni
Antena zako lazima zije juu haraka sana.
kabisa, man atanizamisha.
You have to. Sio tu hivyo, anaweza akatumiwa na shetani anytime because the devil can walk in and out without you knowing.
Ndio. Eh?
Kwa hiyo nataka kusema ni kwamba ndio maana tumeanza kusema kwamba unapojaribiwa, watu gani unawashirikisha jaribu lako?
Jesus.
Watu gani unawashirikisha pito lako?
Come on.
Kwa sababu kwa kawaida mwanadamu hawezi kujua kama unapita kwenye hilo pito.
Ndio.
Ndio maana hata rafiki zake Ayubu walifikia kipindi wakasema hakuna dhambi umeifanya mbele za Mungu wewe. Ndio maana Mungu anakupiga.
Jesus. My God.
Lakini hawakujua kama Mungu alikuwa amejitapa kule kumwambia shetani kwamba hakuna kama huyu.
Ndio. Ndio.
Na yeye aliposhambuliwa, shambulio la mwisho Pastor Don ilikuwa ni mke wake.
Yes.
Shambulio la mwisho kutoka kwa mke wake.
Yes.
Anasema wewe si umtukane tu Mungu, mkufuru Mungu, ufe zako.
Mkufuru. Kufuru Mungu wako wewe. Ufe zako. Hana maana.
Ndio nasema hivi, shetani anaweza kumtumia mama yako, baba yako, shangazi zako, wajomba zako, wadogo zako, mke wako, mume wako, watoto wako.
Ndio. Mke, mume, watoto. Jesus.
Usimtafute shetani nje.
My God, my God, my God.
Adui wa nje hawezi kukumaliza. Adui wa ndani ndio huwa anatumaliza.
Jesus. Na ndani ya maanishi tu ndani ya nyumba. Inaweza kuwa ndani ya sako yako, ndani ya network yako, marafiki, Mungu wangu, mwanadamu, mwanadamu, mwanadamu.
Within, exactly. Within, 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 within. Wao unafikiria Biblia inasema hivi kwenye kuna kanisa moja, kwenye makanisa yale saba, Philadelphia, Mungu aliwaambia kwamba shika sana ulicho nacho, asije muovu, asije mtu akaitwaa taji yako.
Akaitwa taji yako ya uzima.
Hilo neno ni zito sana.
Jesus.
Anayeitwaa taji yako sio shetani, ni mtu aliyekuwa pembeni yako.
Yesu wangu. Shika sana ulicho nacho, asije mtu, sio mwovu, asije mtu akaitwaa taji yako.
Asije mtu, sio shetani, mtu. Shetani atamtumia mtu.
Yesu, watu wa Mungu, mnasikia kitu hiyo?
Kwa hiyo kinachotokea ni kwamba, au ngoja niwape mfano, ngoja niwape mfano duniani ili muweze kuelewa.
Unasikia kitu hiyo? Huo ni mstari. God.
Unafanya biashara yako ya makonteina. Ile biashara yako ya makonteina, una rafiki yako au marafiki zako wawili watatu, unawaambia kila kitu. Unawaambia marafiki zako unapata wapi mali, unazungushaje hela zako, na nisikia? Unamwambia kila kitu. Wewe unafikiria atakuja kuchukua taji yako ni nani? Katika wale marafiki zako hao. Ndio kuna mmoja atakuja kukuibia business hiyo.
Watu wa Mungu, watu wa Mungu,
Shika sana ulicho nacho. Wewe unafikiria wake za watu wanaoka na kina nani?
watu wa Mungu, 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 watu wa Mungu,
Na marafiki around. Wewe unafikiri wachungaji wanaoka na nani? Na masekretari na majopo wa watu waliowazunguka. Wewe unafikiri family friends wao wanafanyiwa ubaya na nani?
watu wa Mungu, watu wa Mungu, tuamke.
Na family friends wao waliowazunguka.
Nani ametuloga?
Shika ulicho nacho,
Yesu tusaidie.
asije mtu akatwaa taji yako.
Taji yako Yesu wangu, neno zito hili
Mwingine anaweza akaangalia karama yako kanisani kwako au huduma yako au business yako. Mimi nafikiri hii business ungeifanya hivi, ungeacha kabisa kufanya hivi unavyofanya. Kumbe amekopi unavyofanya wewe, anataka wewe uache, yeye aendelee.
nataka kuacha wewe, yeye aendelee. Mwana binadamu, binadamu
Mwingine anakuambia, nimewahi kuona watu aliyechumbiwa, msichana amechumbiwa na mwanaume, akaenda kuambia wenzie nimechumbiwa, alafu rafiki yake anamwambia wewe achana naye yule mwanaume, achana yule mwanaume.
na fulani yuko mwingine
Kesho ukichukua simu ya mchumba wako unakuta yule mwanamke amemwandikia text, unajua rafiki yangu yule ana tabia mbaya sana, yaani yule rafiki yangu ni malaya, achana naye kabisa, achana naye kabisa. Yeye amekushauri wewe umwache mchumba wako, alafu amechukua simu ya namba ya simu ya mchumba wako amemtext, na mchumba wako akwambia, atakwambiaje?
anakuwa anachoma.
Inabidi uikamate kwenye simu.
My God, my God.
Taji yako asije akaibukia mwenzio na mwingine.
Alafu jakaa sana.
Mkeo asije akajishtukia kwa kitandani na rafiki yako.
My God.
Mtoto wako asije akaripiwa na mjomba wake.
Hey! Hey!
Kwa nini? Taji yako isiibiwe. Huduma yako wacheki, check them out.
Jesus.
Wote wanaokuzunguka kwenye huduma, check them out.
Jesus. My goodness.
Check them in the spirit. Acha Pastor Donis, unajua umwache nani?
Jesus.
Mwache Yuda. Wakina Yuda inabidi uache, kwa sababu watajinyonga wenyewe baadaye.
Maana wataji
Lakini learn to check them out. Kama itakuchukua kufunga na kuomba muda mrefu to make sure umezungukwa na watu gani, do it. Italipa mbele.
Bila kutaka kusahau, ninafurahishwa sana na uchunguzi ambao Ibrahim aliufanya alipokuwa anaona vurugu zinazotoka kwa wafanyakazi wa Lutu. Akaliona lile ni jaribu, ikabidi alichunguze. Ndio nimesema jamani, chunguza jaribu lako ujue kusudi lake. Alipolichunguza akaona hapa lazima tuachane.
Kabisa.
Aliyoyaona Ibrahim hasemi yote, lakini huu uamuzi huwa haufanywi na mtu juujuu tu.
Hamtoki wote porini mkatembea porini na mnategemea na mkaachana porini.
Mama D, Mama D, mke wangu mzuri, mke wa
Huwa mnaachana sehemu mmefanikiwa, huyu huku kuna taa na huku kuna taa, basi nenda.
my God, my God,
Lakini watu mmeanza kutembea porini, mnategemeana, mnalindana, mnaanza kuachana porini.
haiwezekani.
Haiwezekani.
Alifanya tu, kuna vitu hakutaka kuvisema, lakini kuna vitu aliviona, alichunguza kwanza, na kwa sababu alikuwa rafiki wa Mungu, asema Mungu alimtonya, Mungu alimwambia, Mungu alimuonya mahali, Mungu alimwambia vitu, na akakisikiliza cha Mungu.
Yes. Ndio.
Hakujali Lutu alikuwa nani kwake, hakujali Lutu alikuwa nani.
Kabisa.
Leo tuna watu wanaacha kazi ya Mungu, wanaacha mambo ya Mungu kufurahisha ndugu zao na marafiki. Tena kuna namna ya kufarijiana kwamba tutamtumikia Mungu huku huku, tutafanya hivi. Unamuacha Mungu, unaliacha kusudi la Mungu na sababu ya Mungu kukuweka mahali, kukupa huduma, unaacha kwa sababu ya ndugu, kwa sababu ya mke, kwa sababu ya mume, kwa sababu ya kitu fulani. Unaona Ibrahimu alichokifanya, akafanya maamuzi na Bwana akaenda naye. Bwana akaenda naye. Unapofanya maamuzi ya kumchagua Mungu na kwenda na Mungu, kwenda upande wa Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Utachekwa, utasemwa, utasumbuliwa mpaka nyumbani mwako utaonekana mjinga, lakini mbele za Mungu hautaonekana mjinga. Mbele za Mungu. Siku moja Pastor Nnunu aliniambia akasema hivi, lazima nikazane kumpenda Mungu na kumfurahisha Mungu, maana sijui kati yako wewe Pastor Donis na mimi nani atakufa kwanza. Je, nikiwa mimi wa kwanza kufa nahangaika na vitu ambavyo havina maana? Jiulize maswali kama hayo. Huyo unayemfurahisha, Hicho unachokifurahisha, hicho kilichokusimamisha, unashindwa kujikakamua kufanya mapenzi ya Mungu.
Unafanya mapenzi ya Mungu.
Unajificha, unakaa, unajificha kwa chini chini, unajifanya uko busy na vitu vingine.
Wengine ni marafiki, ana marafiki ndio, yani ndio anaendesha kichwa chake.
Kweli kweli kabisa.
Ana marafiki ndio anawasikiliza.
Yesu wangu,
Marafiki unawasikiliza?
Yesu wangu,
Yo, umechukua marafiki ukaweka kwenye position ya Mungu.
Yesu wangu, Yesu wangu. Unamchokoza Mungu, unamchokoza Mungu, unamchokoza Mungu. Chochote tunachokithamini kuliko Mungu tunamchokoza Mungu. Chochote tunachokithamini kuliko Mungu tunamchokoza Mungu. Na Mungu akichokozwa, tukamchokoza, tukaendelea kumchokoza, atakapoamua kuadhibu,
Na ndo hatuambiwi haya. Haya ndo hatuambiwi.
atakapoamua kuadhibu, atakapoamua kukuonesha sijafurahishwa na wewe, atakapoamua.
Kwa sababu Mungu ana tabia ya kutupitisha kwenye mizani.
Yes, Yesu wangu.
Ana tabia ya kutupitisha kwenye mizani na kutuambia kwamba hamjaenea, au kutuambia kwamba hamko sawa, au kukuambia good job, umefanya kazi njema. Kwa hiyo tunamuona hapa Danieli. Danieli wale wakakaa kikao, wakaamua wamchongee. Baada ya kumchongea, walipoenda kumwambia rais, mfalme, wakamwambia mfalme kwamba asaini, kwamba ile atakachokisaini kiwe sheria, asiweze kugeuka. Kwa hiyo mfalme akasaini na Danieli akatupwa kwenye shimo la simba. Jaribu la Danieli halikuwa mchezo,
Kweli kabisa,
kwa sababu alipokuwa anapaswa kukaa Danieli palikuwa ni pajuu sana.
kweli kabisa.
Kwa hiyo tunatofautiana majaribu kutokana tutaketishwa wapi. Tarudia tena, tarudia tena.
Jesus, Jesus, my God, my God, ndio, my God, powerful,
Jaribu la Danieli halikuwa la mchezo. Danieli alikuwa na watu watatu ambao walikuwa wanamwombea, Shadrach, Meshach and Abednego.
powerful revelation. Na Abednego. Hey,
Ndio walikuwa wanaomba pamoja.
ndio,
Jaribu alilokuwa amejaribiwa Danieli ni kutokana na wapi anapaswa kukaa, kitu gani ni kusudi lake.
yes, yes,
Kwa hiyo unapowashirikisha jaribu lako watu ambao wako beneath hawawezi kuelewa kusudi lako.
my God, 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 yes, one.
Huyu ni muuza nyanya, anaenda kuomba ushauri na waziri. Sijui, yani, I don't know how to explain to you.
My God, my God.
Danieli alikuwa Mungu anampeleka kukaa kwenye uwaziri mkuu.
Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu.
Kwa hiyo stability, ability, ufahamu wake ulikuwa ni wa kiwaziri mkuu.
Goodness.
Majaribu yake hayawezi kuwa majaribu nyanya.
Yesu,
Kwa hiyo Mungu akaruhusu akatupwa kwenye simba.
Yesu.
Alafu Biblia inasema Mungu akatuma malaika kwenda kumfunga simba mdomo wake.
Midomo. Ndio,
Mungu alitaka kwanza kuona utii wa Danieli,
ndio.
kwa sababu Jews walifundishwa lazima kuomba, na walikuwa wana 4 watches of prayer. Lakini Danieli alikuwa anaomba mara 3. Daudi alikuwa anaomba mara 7 kwa siku. Anielewa? Yesu alikuwa anaomba mara kadhaa. Wakina Paulo walikuwa wanaomba, wakina Peter walikuwa wanaomba mara kadhaa, mara 3. Kwa hiyo nataka kusema nini? Jaribu lako ni kutokana na wapi unapaswa kukitishwa.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo alipokataa akaendelea kuomba, Biblia inasema kwamba alipotupwa kwenye tundu la simba, Mungu akatuma malaika kwenda kuzimisha simba mdomo.
Ndio, ndio,
Alituma malaika kwenda kuzimisha simba mdomo.
ndio,
Kwa hiyo mfalme akaja asubuhi. Mfalme alikuja asubuhi, endelea tu kusoma hapo chini. Mfalme alikuja asubuhi akamwambia, Danieli mtumishi wa Mungu, Mungu hajakuponya na hao simba?
ndio.
Ndio.
Akasema, mfalme uishi milele. Bwana alikuja, alituma malaika wakafunga kinywa cha simba, wakafunga kinywa cha simba.
Kinywa. Kinywa. Ndio.
Wewe usiogope watu wanaoweka vunwa kwako, usiogope
Hey! Jesus.
watu wanaofikiri wanajua mapito yako, wanafungua fungua mdomo, mfunga kinywa anakuja,
My God. Jesus. Hey!
mfunga kinywa anakuja.
Funga kinywa anakuja.
Kwa hiyo kinywa kikawa kimefungwa.
Mungu wangu, Mungu wangu, that's powerful, that's powerful.
Sasa kwa hiyo sasa
Hey! My God, my God, my God.
mfunga kinywa na
Anakuja. Yule aliyefunga midomo ya simba ni adui.
simba.
Mfunga kinywa ni Mungu.
Aliyefunga kinywa cha simba alikuwa ni Mungu mwenyewe.
Si ndio? Lakini simba huyo alikuwa adui wa Danieli.
Ndio.
Kwa hiyo mfunga kinywa Mungu kwa wale wanaokusumbua, wale unaowaogopa.
Anakuja. Ulimi wao utabadilika kusema yale walikuwa wayasemaji, watasema tu.
Yes. Hallelujah.
Pataminywa mpaka
Woo! Glory to God, glory to God, glory to God, glory.
watasema kweli kweli alikuwa ni mwana wa Mungu. Na mara ya kwanza walimwangalia Yesu wakampigilia pigilia misumari.
Ndio.
Ukiwa wewe ni mwana wa Mungu ujiokoe.
Jiokoe.
Cha kwanza kitu kikakata, wakaona giza dunia nzima.
Tetemeko sasa likaingia kati.
Kata jua, kata kila kitu, kata.
Yesu.
Mambo yakaanza kupinduka pinduka pinduka, mara mvua, mara nini, mara maradi.
Ah! Hallelujah! Glory, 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 glory.
Waliompigilia msalabani wakaanza kusema
My God. Jesus.
hakika alikuwa ni mwana wa Mungu.
My God, my God. Hallelujah!
Usemi utabadilishwa, anakuja kubadilisha usemi.
Jesus. Jesus.
Hawawezi kukuongelea vile vile kama walivyokuwa wanakuongelea zamani ukilishinda jaribu. Kwa hiyo shinda jaribu, alafu ukishinda jaribu atakuketisha hapo, itabidi waseme yule kweli ni mtumishi wa Mungu, yule kweli aliitwa, yule anajijua. Hallelujah, somebody.
Hallelujah.
Come on, Pastor, you want to say something?
Nataka tumalize na masaa mawili tumekwenda.
Okay. All right.
Listen. Tunarudi tena, inawezekana kesho tukarudi tena.
Tutarudi kesho.
Na inawezekana tena na kesho kutwa tukarudi tena.
We'll be back tomorrow. Yeah, the 3 days.
Nataka nikujulishe tumeanza mwanzo wa revival.
Yes, God.
Tutakuwa na vipindi vya mara kwa mara kwa sababu tumeanza revival. Ni revival kwa ajili ya kukuamsha wewe na kukushitua wewe uliyejisahau.
Hallelujah. Hallelujah.
Matatizo yamekusahaulisha, magumu yamekusahaulisha, majaribu yamekuzidia ukasahau wewe ni nani.
Hallelujah.
Tunataka tukuletee uamsho, tukuamshe ujijue kwamba mimi ni mwana wa Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu, mimi ni muombaji, mimi ni mke wa mtu ambaye hajaokoka, lazima huyu aokoke, lazima niombe, mimi na watoto lazima wamjue Mungu, mimi ni mwimbaji, mimi lazima nimjue Mungu mwaka huu.
Yes. Nimepewa mamlaka.
Mimi nina magonjwa lazima nimsogelee Mungu aniponye. Mimi nina matatizo lazima nimsogelee Mungu muondoa matatizo. Mimi napitia kwenye vitu vigumu lazima nimfuate Mungu anayejua kulainisha mambo.
Come on.
Ni wakati wa kujiliwa kwako, wakati wa uamsho. Revival, revival, revival. It is time for revival.
Jesus.
Kwa hiyo kuna uwezekano kesho tukarudi tena na Thursday tukarudi tena, na Bwana atakapotuwezesha tunaendelea na injili ambayo itakuletea uamsho.
Tutarudi. Yes.
Mungu akubariki sana. Tunakupenda.
Amen.
Kama umeyasikia maneno haya yamekutia moyo, unapita mahali pagumu, unapitia changamoto, tena changamoto yako inawezekana hauoni mlango wa kutokea. Ulimwacha Mungu, ulikuwa umeokoka, ulikuwa unaomba, matatizo yakakupiga, ukaacha kuomba kama mwanzoni, ukaacha kumfuata Mungu kama mwanzoni.
Ndio. Ndio. Yes.
Mambo yalikuzidia, machungu yakakuzidia, ulikuwa betrayed na uliyemwamini sana na uliyewaamini sana, ukapata uchungu, ukakata tamaa, ukaona labda Mungu hakujali. Hapana, kaa tena, ulitafakari na kulichunguza jaribu lako. Lazima kuna kusudi ndani yake, lazima kuna kusudi ndani yake.
Lazima. Inawezekana ndio kuna kuinuliwa kwako.
Na ndio somo tunaloendelea nalo hata kesho. Lichunguze jaribu lako, jaribu lako. Lichunguze jaribu lako.
Ndio. Usikate tamaa.
Je, kuna kusudi ndani yake? Ni kusudi gani limefungwa ndani ya jaribu lako?
Yes, yes.
Unahitaji kulijua kusudi. Kama alivyosema mama, kuna uwezekano jaribu lako Ilikuwa ni kukutoa kwenye mwelekeo wenyewe.
Mm.
Ilikuwa ni kukutoa kwenye nafasi yako.
Kweli.
Ulikuwa unatumika madhabahuni wewe.
Mm.
Ulikuwa unatumika madhabahuni.
Ndio.
Kweli Mungu alikwambia uache kutumika madhabahuni, ufanye unayoyafanya hayo.
No. Mm.
Kazi ya Mungu ilale.
Mm.
Watu wengine ndio wafanye, wewe uache.
Ndio.
Ndugu yangu, tumia wakati huu, rudi kuyasikiliza mafundisho haya tena na tena na tena, ya kuingie, uamke, ujikungute, uamke tena. Bwana anakupenda. Ndio maana ujumbe huu umekujia na utaendelea katika revival yetu. Ni revival ya siku kadhaa, hatujui kwa siku gani, kwa siku ngapi, lakini itaendelea na Mungu atakusaidia, utaamka tena katika jina la Yesu.
Kabisa. Kabisa.
Hebu omba maombi haya.
Ndio Bwana.
Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninakupenda bado, hata kama nimechoka, hata kama nilikata tamaa, hata kama niliacha kazi ulionipa, jukumu ulilonipa, hata kama niliacha kuomba, hata kama niliacha kutoa sadaka,
Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakupenda bado. Hata kama nimechoka, hata kama nilikata tamaa, hata kama niliacha kazi ulionipa, jukumu ulilonipa, hata kama niliacha kuomba, hata kama niliacha kutoa sadaka, ninakupenda Bwana.
ninakupenda. Leo ninarudi kwako, leo ninarudi kwako, naomba unisamehe.
Leo ninarudi kwako. Leo ninarudi kwako. Ninaomba unisamehe.
Ninatubu dhambi zangu, natubu makosa yangu, natubu kila nililolifanya, hata maamuzi mabaya niliyoyafanya,
Ninatubu dhambi zangu. Natubu makosa yangu. Natubu kila nililofanya, hata maamuzi mabaya niliyoyafanya,
hata kutelekeza kazi yako, hata kutelekeza jukumu lako ulilonipa.
hata kutelekeza kazi yako, hata kutelekeza jukumu lako ulilonipa.
Naomba unisamehe, naomba unipe nafasi tena, nianze upya, niondolee hofu inayosababisha nishindwe kukuamini katika magumu.
Ninaomba unisamehe. Naomba unipe nafasi tena, nianze upya, niondolee hofu inayosababisha nishindwe kukuamini katika magumu.
Kwa jina la Yesu ninatubu.
Kwa jina la Yesu ninatubu.
Yesu, naomba uingie moyoni mwangu.
Yesu, naomba uingie moyoni mwangu.
Niliacha kazi yako, niliacha wokovu, nikaishi dhambini.
Niliacha kazi yako, niliacha wokovu, nikaishi dhambi.
Mimi ni mwenye dhambi Yesu, nakuja kwako leo, ninatubu dhambi zangu.
Mimi ni mwenye dhambi Yesu, ninakuja kwako leo, ninatubu dhambi zangu.
Naomba leo urudi moyoni mwangu tena, nisamehe dhambi zangu zote.
Ninaomba leo urudi moyoni mwangu tena, nisamehe dhambi zangu zote.
Ninatubu na kuungama dhambi na makosa yangu.
Ninatubu na kuungama dhambi na makosa yangu.
Karibu moyoni mwangu Yesu, niokoe tena, nitakase tena.
Karibu moyoni mwangu Yesu, uniokoe tena, nitakase tena.
Tangu sasa ninamkataa shetani, ninakataa kazi zake, nakataa mambo yake.
Tangu sasa ninamkataa shetani, ninakataa kazi zake, nakataa mambo yake.
Leo nimeokoka, nitakufuata tena, nitakufuata tena, nitakutafuta tena, nitaomba tena, nitasoma neno tena.
Leo nimeokoka, nitakufuata tena, nitakufuata tena, nitakutafuta, nitaomba tena, nitasoma neno tena.
Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Baba nisaidie, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini.
Yesu nisaidie, Roho Mtakatifu nisaidie, Baba nisaidie, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu ninaomba na kuamini, amen.
Amen, amen. Baba Mungu, Mungu unayewapenda watu wako, Mungu uliyekusudia ujumbe huu wafikie waliokusudiwa kwa jina la Yesu.
Haleluya. Ndiyo Bwana, ndiyo Mwokozi, katika jina la Yesu. Ndiyo Bwana, ndiyo Mfalme, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Yule dada, huyo mama anaelia, huyo dada anaelia, huyo kaka aliyeguswa, huyo kaka aliyeingiwa na hofu, huyo baba anaelia, huyo baba aliyeshtuka leo, huyo baba ambaye akili inamrudia sasa, anaona alivyopoteza, huyo mtumishi, huyo mchungaji anayesikiliza, kwa jina la Yesu.
Arabosha, arabarabos, uraboshaka, koriandereba, rabokoraba, shekereberiba, sukarabokoria, shakorobosa, raikoribara, sekereberi, shurabokondoros, shidabarabokoraba, raikorianderoskaraba, shideberebosura, raikondorobo, shidabarabosa, kwa jina la Yesu, orobosha, katika jina la Yesu, tunayachoma katika jina la Yesu, oraba yako ekondoros, irabarabokaramos, ireberiandere, urabarabas, rikaraboreba, sakorobos, oriandereba, sakarabokota, ekerebe, sorabaraba, shandorobo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, jina la Yesu, urabasha, kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka kwa damu ya Yesu, toka kwa jina la Yesu.
Wewe mchungaji unayesikiliza, wewe mwinjilisi unayesikiliza, wewe mwimbaji unayesikiliza, wewe unaisikiliza, umeguswa na maneno haya, kwa jina la Yesu tunakuombea ukapate ufufuo tena, ukapate uamsho tena, kwa jina la Yesu. Kila mapepo uliotumiwa ya kuzimishe tunayakemea, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Tunapitisha moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Moto kifuani, moto tumboni, moto kichwani, moto kwenye macho, moto kwenye masikio, moto kwenye kichwa. Unauma kichwa, unaumwa kichwa, unaumwa kichwa, kichwa cha mapepo. Kila ukitaka kuomba kichwa kinauma, kila ukitaka kuomba kichwa kinauma, kila ukitaka kusoma Biblia kichwa kinauma. Kwa jina la Yesu, wewe pepo ndani ya kichwa, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka, achilia, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka, toka kwa jina la Yesu.
Haleluya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya mwana.
Tunakushukuru Mungu mtakatifu kwa kuwagusa watu wako.
Asante Mwokozi, asante Mfalme.
Tunakushukuru Mungu uliyetuwezesha Kuyasema haya leo.
Mm. Ndio Bwana.
Pokea utukufu wote katika jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kuamini.
Ndio Mwokozi. Ndio Bwana. Hallelujah.
Amen.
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 Mungu akubariki sana wewe uliyetusikiliza leo ukaguswa. Fanya maamuzi, anza kujitambua, acha kuishi maisha ya jumla jumla, acha maisha ya kuishi unajifariji na mafundisho ya kanisani kwako, lakini moyoni mwako unajua kabisa hauishi sawasawa mbele za Mungu. Acha kujifariji na ibada za juu juu za maneno mawili matatu, lakini moyoni mwako unajua ni muovu. Acha, acha. Tunaishi siku za mwisho. Korona imekuja, Mungu ameiachilia korona ije, inabeba watu, inaleta uchungu, inachukua watu mbalimbali. Mungu anajua kwa nini.
Tuamshe.
Mungu anajua kwa nini anatuamsha.
Ituamshe.
Hata waliokufa wangeulizwa leo, walikuwa hawaamini kwamba wangepatwa na korona. Na wewe hapo unaweza ukajiamini kwamba unaweza ukaendelea na hiyo njia, ukaendelea na uovu, ukaendelea kumdharau Mungu, ukaendelea kumweka Mungu kwa juu juu. Usifanye hivyo, usifanye hivyo. Geuka njia zako, acha dhambi, acha uovu, mrudie Mungu kwa jina la Yesu Kristo. Mungu atakusaidia. Tunakupenda sana. Tunamshukuru Mungu kwa ajili yako. Tupigie simu ukiwa na swali, tuandikie ukiwa na swali, tufuatilie kwenye mafundisho yetu. Tuko katika peji hii Jumanne kwa wiki hii, inawezekana kwa Jumanne, Jumatano, Alhamisi, lakini kila Jumapili tupo hapa katika peji hii. Ukipita katika mafundisho mbalimbali tuliyoyafanya huko nyuma, kuna jumbe na mafundisho mazuri sana yatakusaidia. Mungu akubariki sana. Na kwa wale ambao unaishi Marekani, unaishi Canada, labda unaishi Europe, unapenda kujiunga na prayer line, tuna prayer line. Ndani ya hii prayer line sio kama zingine. Ninakuambia wanaoshiriki hiyo prayer line, maombi ya kwenye simu, tunakutana jeshi la Bwana kwenye simu, tunaomba. Wale waliojiunga wanashangaa Mungu anaoyafanya katika prayer line. Jaribu leo. Leo Jumanne saa 2 usiku kwa masaa ya Ohio. Tunafanana masaa na New York, New York time. Kwa masaa ya Ohio saa 2 kamili ndipo maombi yanapoanza. Rudi kwenye hii Facebook hapa, utakuta tangazo na namba ya simu ambayo tutakutana prayer line leo. Kumbuka wale wote ambao mnaingia prayer line leo, tunaanza namba mpya. Leo tunaanza namba mpya ya prayer line. Lazima uijue namba mpya ili uitumie namba mpya ya prayer line. Mungu akubariki sana. Tunakupenda. Usiache kushare kipindi hiki kwenye Facebook yako. Usiache kuwatumia marafiki zako na ndugu zako. Usiache kuweka kwenye page na magrupu mbalimbali unayoyajua. Sambaza ujumbe huu upate kuwabariki watu wengine waweze kupata uamsho. Unashiriki kazi ya Mungu bila kujijua. Sambaza ujumbe huu, sambaza mafundisho haya, Bwana apate kuwashughulikia na kuwahudumia watu wake.
Amen.
Mungu akubariki sana. Asante kwa kuwa na sisi leo. Tutaonana tena kipindi kijacho.
Amen.
Bye bye.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana. Tunawapenda.
Nawapenda sana.
Mungu awabariki sana. Nimeona watu wa UK.
Yes.
God bless you so very much.
Hallelujah.
Mungu awabariki wote wote.
Ndio.
Hatuwezi kusema kwa majina, nikitaja majina nitataja wachache, lakini Mungu awabariki wote wote. Tunawapenda. Pray for us.
Yes.
Na sisi tunaendelea kuwaombea.
Kweli kabisa.
At least kwa wiki uwe na siku moja ya kufunga ambao unaweza ukatutaja mimi na Pastor Donis.
Ni kweli.
Na sisi tutakuwa na siku ambayo tunawaombea watu wa Mungu wa Facebook.
Kweli.
Na tunafanya hivyo kwa sababu ni jukumu la Wakristo kuombeana
Kabisa.
ulimwengu mzima kuweza kuombeana. Amen. Mungu awabariki sana.
Amen.
Muwe na jioni njema.
Tunawapenda.
Amen.
Bye bye.
Bye bye now.